Karibu tuanze simulizi yetu mpya iitwayo Mimba ya Muhuni. Simulizi yetu inaanza na sauti ya viatu vya visigino vya Alisa. Ilikuwa inavuma kwa ustadi wa hali ya juu katika sakafu za marumaru, ikiambatana na harufu ya marashi ya bei ghali iliyokuwa yakiwasha midomo na pua za kila aliyekuwa anampita. Alikuwa kwenye lifti ya ghorofa ya 20, aliteremka taratibu na kwenda ofisini kwake ghorofa ya 17. Watu wote walimsalimia wakipokelewa na tabasamu la kinafiki ambalo halikuwa kwa ubaya, bali kwa heshima namna jinsi alivyokuwa. Alisa Mushi, mkurugenzi wa kampuni ya masoko ya kidigitali, mwenye historia ya mafanikio ya kuvutia kwa umri wake wa miaka 28. Lakini leo ilikuwa tofauti. Alikuwa tofauti, macho yake yalionekana kufifia, huku mkono wake wa kushoto ukiwa tumboni mwake. Alijua tu mwili wake haukuwa sawa. Alipofika ofisini, sekretari wake kwa jina la Monica alimwangalia kwa wasiwasi sana. Madam, leo umeamka vibaya au kuna mtu kakukera? Akauliza kwa anamfuata hadi kwenye mlango. Alisa akajitupa kwenye kiti cha ngozi kilichochongwa kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Tumbo langu linaniuma sana Monica. Halijakaa sawa kwa wiki mbili sasa. Sijui kama ni stress au ni tumbo la hedhi lililozidi mipaka, alisema kwa sauti ya unyonge sana. Monica aliweka karatasi chini na kumtizama kwa dhati na kumwambia, naomba nikwambie kitu bila chenga, madam. Tafadhali nenda hospitali. Umevurugika, angalau kakague afya yako, ila nasema si kwa ubaya. Alisa alifunga macho yake na kukaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akajibu kwa sauti ya chini. Leo na kikao, sidhani kabisa kama ratiba yangu itaniruhusu mimi niende hospitali. Usijali kuhusu kikao, mimi nitasimamia kila kitu. Ila tu nenda hospitali ukajua tatizo ni lipi. Ukimpigia jana niwekea appointment naye leo. Leo nataka kuondoa hii sintofahamu. Baada ya appointment kuwekwa saa 2 baadaye, Alisa alikuwa ameketi kwenye chumba cha ushauri cha daktari wake na rafiki yake wa karibu ambaye ni Dr. Jenel Mwenda. Tumekutana kwenye dina za kifahari, kwenye safari za kibiashara, kwenye CPA za kitalii. Leo umekuja kuniangalia mimi kama mgonjwa. Haya ni maajabu, Jenel alisema akicheka baada ya kumaliza vipimo. Please acha utani. Tell me straight. Nini kinaendelea katika mwili wangu? Jenel alipumua kwa uzito, akavuta kiti karibu na kumsogelea Alisa. Besti, usinichukie kwa nitakachokuambia. Kuna uvimbe kwenye kizazi chako. Tumeukamata mapema lakini bado ni hatari na unazidi kuathiri uwezo wako wa kushika mimba. Alisa alitetemeka maana hakuwa akitegemea kama tatizo lingekuwa na uzito kiasi hicho. Hiyo inamaanisha nini? Sitaweza kupata mtoto? Alitoa macho. Siwezi kusema kabisa kwamba utapata, ila kama hautafanya uamuzi wa haraka, unaweza kupoteza kabisa nafasi yako ya kuwa mama wa mtoto wako mwenyewe. Kimya kizito kilitanda. Alisa alishusha pumzi ndefu, machozi yalikuwa yamemjaa machoni mwake katika jicho moja, ila alipambania kwamba yasitoke. Na solution nini? Sitamani kabisa kukosa mtoto, aliuliza kwa sauti ya kujizuia asitetemeke. Jenel alimtazama kwa muda, kisha akasema kwa sauti tulivu lakini yenye uzito sana. Hapa matibabu ni upasuaji, na tukifanya upasuaji basi tutalazimika kuondoa kizazi chako ili kuokoa maisha yako. So naweza kukupa dawa za kuchelewesha upasuaji kwa miezi kama 11, lakini ndani muda huo unapaswa kuwa mjamzito. Mara tu utakapokuwa umepata ujauzito, hatutafungua kizazi chako, tutatibu tu hatua kwa hatua. Kama hautapata ujauzito kabla ya muda huo kuisha, hatutakuwa na namna zaidi ya kufanya tu upasuaji. Alitabasamu kwa maumivu, akamtazama rafiki yake usoni kwa muda mrefu sana, kisha akasema, hivyo hujui ama unajitoa ufahamu? Sina mpenzi, sipo kwenye mahusiano na siwezi kabisa kuingia kwa pupa eti tu kwa sababu ya mimba. Jenel alikuwa amesogea karibu zaidi akamwambia, sikiliza Alisa, unajua maisha sio kama kitabu, na kuna njia zingine. Kuna watu wanaamua kupata mtoto bila ndoa au hata bila ya kuwa na mpenzi. Kuna wanaume wanaokubali kusaidia hilo kwa makubaliano. Kuna mtu namjua, jina lake anaitwa Ricky. Anahusika kutuunganisha na wanaume wanaoelewa hali kama yako hiyo. Wanaume wa kusaidia kupata mtoto tu, tena kwa siri sana. Hakuna atakayejua. Alisa alimpiga Jenel jicho la ajabu sana. Wewe unanitaka mimi nilipe mwanaume alale na mimi ili nipate mimba? Sijakutaka, nimesema tu ni njia. Maana pia mimi nafanyaga hivyo. Lakini wewe unajua maamuzi ni yako. Yaani maisha yako, so pia uamuzi ni wako pia. Jenel alicheka. Unanunua wanaume na wewe? Alisa alizidi kushangazwa na Jenel. Ndio. Unadhani nani waga ananitimizia haja zangu za kimwili? Nikipiga simu moja tu kwa Liki hapa ananitumia vijana wake na ananilizisha vizuri mno. Kwa hiyo hiyo ndo njia iliyobakia. Nahitaji kutafakari hili, maana hili sio jambo la maamuzi ya chapchapu. Alisa hakutaka kuendelea kusikiliza maneno ya ajabu ya rafiki yake. Jenel alimtizama kwa upole huku akiandika kitu fulani kwenye faili lake la hospitali.
Nimekuweka kwenye dozi za awali za kudhibiti uvimbe, lakini kumbuka countdown imeanza. Ndani ya miezi 11 hakikisha kwamba unashika mimba. Alisa kujibu, alitoka na kwa mwendo wa polepole, macho yakiwa yamejaa mawazo. Alijua dunia yake imebadilika. Haikuwa tena juu ya mafanikio, pesa, safari au brands kubwa alizonazo, bali sasa ilikuwa ni juu ya kitu cha ndani zaidi ambacho ni maisha yake ya uzazi. Usiku huo alipokuwa amelala chumbani kwake, macho yakiwa wazi, kichwa kikiwa kimejaa mawazo, moyo wake kama vile unamuuliza swali moja tu. Je, kweli nitaweza kulala na mwanaume nisiyempenda ili nipate mtoto wangu mwenyewe? Alijigaragaza kitandani kama mtu mwenye homa ya mapenzi ya kulazimishwa, na mwisho akaona akapate kwanza kahawa ya moto, huenda akili yake itamkaa sawa. Je, Alisa atafanya uamuzi gani? Alisa alikuwa ameketi kwenye sofa lake la ngozi akiwa amevalia gauni jeupe la hariri lililokuwa limebana mwili wake. Mkononi mwake alikuwa amekumbatia kikombe cha kahawa ya moto, lakini hakikuweza kufuta ubaridi aliokuwa na uhisi ndani ya moyo wake. Alikuwa amekaa kwa zaidi ya saa moja akiwaza, akihesabu, akijaribu kulinganisha maadili yake, imani yake na hitaji lake la kuwa mama. Hatimaye akaweka kikombe mezani, akavuta pumzi ndefu na kuchukua simu. Atafuta jina la Jenle kwenye contact list, akabonyeza call na simu ikaanza kuita. Alisa, sauti ya Jenle ikasikika baada ya sekunde chache. Ndio, ni mimi. Unanipigia simu sasa, umefanya maamuzi nini? Sauti ya Jenle ilionyesha matarajio. Nimeamua na niko tayari. Nataka kupata mtoto wangu. Kama hiyo ndio njia pekee iliyobakia basi nitaifuata. Jenle hakuwa akitarajia Alisa kukubali kirahisi. Alishangaa na kujikuta mwishoni akiwa anacheka kwa furaha ya dhati kabisa. Mrembo, huo ni uamuzi wa kishujaa sana. Na kutumia sasa hivi namba ya Ricky. Usiogope. Ni mwaminifu na yuko very decent. Na anaelewa sana namna ya kuweza kufanya kila kitu kwa heshima. Wewe mpigie. Simu ilikatwa na Jenle akawa ametuma namba zilizoandikwa kwa jina la Ricky Fixer. Alisa aliziangalia namba hizo zilizotumwa huku mkono wake ukianza kutetemeka na kuingiwa na uoga. Alizikodolea macho zile namba wewe, mwishoni akaikopi na kubonyeza kitufe cha kupiga. Haikuita sana kwani ilipokelewa na sauti ya kiume iliyokuwa imejaa kujiamini ambayo ilisikika ikisema, "Hello, Ricky hapa." "Hi, naitwa Alisa." Alijibu kwa upole akivuta pumzi na kushusha kwa uoga. Alipojihisi anaweza kuendelea kuongea alisema, "Nimepewa namba zako na Daktari Jenle. Nataka kuongea na wewe kuhusu lile jambo." Lika alinyamaza kwa sekunde moja tu alafu akasema, "Ndio. Ameniambia pole sana kwa hali yako. Najua sio rahisi lakini nashukuru kwa ujasiri wako. Nataka unipe muda wa siku moja tu. Nitakutafutia mtu sahihi. Alafu nitakupigia jioni." Okay, asante. Alisa alijibu. Alipokata simu aliinamisha kichwa chake na kufumba macho. Moyo wake ulipiga haraka haraka kama kengele hatari. Siku iliyofuata upande wa gereza maarufu la kuwanyosha vijana watukutu walioshindwa kula ugali mtaani kwa kutulia, zilisikia kelele za funguo kisha mlango wa chuma ukafunguliwa kwa kishindo. Kipo alitoka na kusogea taratibu nje ya geti kuu akiwa na mfuko mmoja mdogo wa plastiki na sura yake ilikuwa imechoka haswa. Macho yaliyozofika lakini bado yalikuwa na moto wa maisha ulioshindwa kufa. Miaka mitatu gerezani ilikuwa imemkomaza zaidi ya miaka 10 mtaani. Alikuwa na umri wa miaka 30 lakini roho ya mtu mzima wa miaka 60. Alikuwa amejaa michoro ya tattoo mkononi na mgongoni kama ishara tu ya historia yake ya kihuni na mitihani aliyoipitia mtaani. Alipotoka tu, kitu cha kwanza alichokifikiria ni mtu mmoja tu ambaye ni Ricky, rafiki yake wa karibu tangu zamani, mchonganishi na muunganishi wa madili ya pesa ya kijanja, lakini mwenye moyo wa usili wa kupitiliza. Sehemu moja tu ya kumpata Ricky napo ni maeneo ya Kinondoni, na huko ndipo alipokwenda. Baada ya saa kama amefika hadi alipo Ricky. Bro, nimefulia kama pamba za Kariakoo aise. Kipo alisema huku akiwa anatingisha kichwa. Hakutaka hata salamu wala kuulizwa masuala yake ya gerezani. Alikuwa anataka dili la pesa tu. Alimtazama tena Ricky akamwambia, yaani na sina muda wa kulilia maisha hapa. Hebu nipe dili yoyote ile ya kuingiza pesa fast. Hata kama ni ya kuhatarisha roho, niko tayari. Ricky alimtazama kwa macho ya mshangao na kuvuta pumzi ndefu. Uko serious? Ah, kama shoka. Wewe ni pango na jinsi utakavyobaruza. Okay. Liki alisogea karibu na kumshika bega. Kuna mwanamke mmoja tajiri mrembo lakini ana tatizo la kizazi. Anahitaji mimba ndani ya muda mfupi. Hakutaki kuwa ndoa la mapenzi. Anataka mtoto tu. Anaweza kulipa milioni 1 ukikubali. Kipo alicheka sababu hakutegemea dili lingelikuwa na namna ile. Unamaanisha ndani naye tu, halafu analipa milioni 1? Bro, hiyo si kazi, hiyo ni baraka hiyo. Ni kazi bro.
Kwa sababu ni heshima. Lazima umthamini, umheshimu na usimletee dharau. Mkataba wetu wa mdomo, lakini ukiuvunja unalipia kwa maisha yako, na pia ni siri. Heshima mbele, japo mimi ni mtoto wa mtaa. Hebu nipange nikutane naye lini labda. Kipo alikenua meno aise. Subiri nimpigie simu kwanza. Liki alivuta simu yake akasogea pembeni akatafuta namba za Alisa kisha akapiga. Wakati huo Alisa alikuwa nyumbani amekaa kwenye kiti cha bustani ya nyuma akichezea vidole vyake kwa wasiwasi sana. Hakwenda kazini siku hiyo maana aliona kabisa kazi zisingepanda. Mara simu yake iliita na alipokuwa ametizama aliona Reki akiwa anampigia. Aliogopa. Akajiweka sawa na kuipokea. Hello, Alisa aliitikia. Habari nzuri dada Alisa, tayari nimeshapata mtu. Ana sifa zote. Ana afya nzuri. Ameshafanyia uchunguzi wa awali na yuko tayari kwa mpango. Kama uko tayari tunaweza kupanga mkutano wa awali ili mzungumze. Utamwona kama anakufaa. Rika alidanganya kufanya vipimo ili tu asimfanye Alisa awe na mashaka. Alisa alimeza mate kwa kigugumizi, akasita kidogo kisha akasema, "Okay, niko tayari kukutana naye, lakini si eneo lenye watu wengi, sitaki stress. Nipe muda wa siku 2 kujiandaa, alafu tutapanga." Deal. Rika alijibu kwa sauti tulivu sana. Je, mkutano wa kwanza utakuwaje? Je, Alisa atakubali kweli kulala na mwanaume wa aina ya Kipo? Hapo ndipo swali litabaki kuwa swali, msikilizaji. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na Liki, Alisa hakuwa na mwingine wa kuongea naye zaidi ya rafiki yake wa karibu kabisa. Alimpigia simu na alipokea simu. Jana aliongea kwa sauti yenye uchangamfu sana. Yes, Shogile. Vipi tena? Jana nimeongea na Liki. Amesema amempata mtu. Jamaa atakutana mimi siku 2 zijazo. Sauti ya Alisa ilikuwa ya mchanganyiko wa wasiwasi na mashaka. Ah, hiyo ni hatua kubwa sana, baby girl. Hongera sana kwa kusonga mbele. Wewe ni jasiri kuliko unavyodhani. Trust me. You are doing the right thing. Akimaanisha kama unafanya kitu sahihi. I hope so. Akasema kwamba natumai hivyo. Alisa alijibu kisha akawa amekata simu kwa ahadi ya kumpigia tena baada ya mkutano. Siku mbili baadaye katika mgahawa wa kimahaba wa Oyster Bay ndipo ambapo Alisa alipaswa kukutana na Kipo kama alivyokubaliana. Alisa kama amevalia suruali ya suti ya kijivu na blouse ya silk ya rangi ya cream. Akafunika uso wake kwa miwani mieusi mikubwa kisha akaingia kwenye mgahawa kwa tahadhari mno. Hakutaka ajulikanike maana tayari alikuwa ana jina mjini. Liki alikuwa tayari amemwelekeza kwamba atakutana na jamaa aitwaye Kipo. Alipokuwa anaingia macho yake aligongana na kijana mmoja hivi alikuwa ameketi kona ya mwisho kabisa mwenye sura ya ukorofi, uso wenye toni ya chuma, macho ya mtu aliyewahi kupigana vita vya maisha na mikono yenye tattoo za paka mwitu na maandishi ya survive or die. Yaani ishi kwa kupambana au ufe. Huenda alikuwa Kipo sasa. Jamaa wa kutisha tena muhuni kupindukia. Wahudumu wa mgahawa walishindwa kabisa kujizuia kutazama upande huo kwa wasiwasi. Hakuna aliyekuwa amesogea kumuulizia Kipo kinywaji alichokuwa anahitaji sababu ya muonekano wake. Alisa alipomtizama moyo wake ulipiga kwa kasi. Macho yake yakaonekanika kumshangaa. Hakuamini kwamba huyo ndiye mtu aliyekuwa amepaswa kumsaidia kubeba mtoto wake wa kwanza. Lo! Aligeuka akachukua kipochi chake kwa haraka na kutoka nje kabla hata jaketi. Alipofika parking alitoa simu yake faster na kumpigia Rick. Rick, yule jamaa hapana, siwezi. Yuko kama jambazi. Hata siwezi kujiamini nikiwa naye chumba kimoja. Tafuta mtu mwingine. Alisema Alisa kwa uoga huku akiwa anatizama nyuma kila dakika. Rick alinyamaza kwa sekunde kadhaa akatabasamu na kusema, Alisa, sikudanganyi. Kwa sasa hivi hakuna mtu mwingine mwenye muda, afya nzuri na aliye tayari kwa ajili ya makubaliano yako. Yuko peke yake sokoni kwa sasa. Uamuzi ni wako. Alisa alikata simu bila kusema neno lingine lolote ile. Kama mwanaume pekee alibakia ni Kipo tu ambaye angeweza kumpa ujauzito, basi hakuwa tayari. Eti wadau, nyie hapo mnaosikiliza hapo, hakuna ambaye yuko tayari kumpatia bibie ujauzito bwana Lisa hapa kwa kazi yake hapa. Mpaka abaki Kipo pekee yake dunia nzima. Aha, alipanda ndani ya gari lake kisha huyo akarudi nyumbani kupumzisha akili. Usiku baada ya giza kuingia, Alice alimpigia Jenle tena na mara hii waliwasiliana kwa video call. Ah, sister, huyo mtu Mungu wangu. Hata sura yake inanitisha ise. Mdomoni anaonekana mtu wa kuua tu. Yaani hapana, siwezi. Jenle alicheka kwa sauti ya juu sana huku akiwa anagaragara kwenye kochi lake. Hakuwahi kuona Alisa akiwa mwoga namna ile, na jinsi alivyompa sifa za Kipo ndo akajikuta akiwa anacheka zaidi. Alisa, wewe ni mtoto sana bwana. Unataka mwanaume anayefanana na babi yao? Mwanaume legelege. Umesahau lengo lako au? Huyo sio mume bwana, bali ni project ya mtoto, na kwa taarifa yako sura ya mtu haihusiki kabisa na spam zake.
Lakini Jane, ungemwona watu hata walikuwa wanamtizama vibaya mgawani. Walai ukimweka mbele ya mtoto mdogo hivi lazima aliye nusu ya kuzimia. Then that means you did good. We mtu aliyepitia mengi kama huyo ana nguvu za kuzalisha mapacha 10. Kama kweli unataka mtoto, hiyo ndo njia. Vinginevyo subiri miaka 10 uanze kusema ningejua. Hata kama Jane yule kaka ni jambazi ujue. Wewe unaangalia muonekano ama shida yako ni mtoto. Muda unasogea na kukuchagua kwako unajikuta miezi 11 inaisha na haujapata mimba. Embu Alisa, be serious basi. Maneno hayo yalimgonga sana Alisa. Alikaa kimya, moyo wake ukawa umechanganya mantiki na hofu. Hakulala usiku kabisa, alikuwa amekesha kuwaza. Upande wa pili kwa Ricky, Kipo alikuwa amechukia vibaya mno. Bro, yo dada alinikimbia kama nimevaa bomu aise. Hata hakusema neno akapotea tu shwa. Alalamika Kipo. Lika alimpiga kofi la mgongoni na kucheka sana. Bro, usijali. Wanawake wa aina hiyo waga ni wagumu mwanzo. Ila ukweli ni kwamba umeacha impression kubwa sana. Yaani siamini nimesikia ukimzungumzia vizuri hivi yani. Bro, ukweli. Huyo demo na class aise. Ana ile vibe ya binti mwenye kila kitu lakini bado anatafuta maana. Ananivutia ile mbaya ujue. Kipo, wewe sio mtu wa kusema mambo kama haya. Kila demu waga unamchezea kama karata. Huyu vipi tena? Asijui kuna kitu tofauti kwake bwana. Kuna huruma, kuna uzuri wa roho. Yaani kuna kitu ambacho kinanifanya nikose amani kabisa yani. Lika kaanza kucheka, ni mara ya kwanza kwa Kipo kumuongelea mwanamke kwa undani namna hiyo. Alimwangalia tu na kuamua kunyamaza. Siku iliyofuata asubuhi Alice aliamka mapema sana na kumpigia Ricky. Aliamua kukubaliana na hali, na kama Kipo ndo njia pekee yake kupata mtoto basi alikuwa tayari. Ricky, niko tayari. Aje kesho Golden Glow. Nimeshabuku chumba. Sitaki pressure, nataka kila kitu kiwe safi. Alisema kwa kujiamini japo alikuwa na uoga. Noted. Nitampa taarifa. Una kingine cha kusema? Ni siri sana. Usiri ni kitu kikubwa. Aliongea Alisa. Fresh. Lika alipomaliza kuongea na Alisa alimtafuta Kipo na kumpa taarifa pamoja na maagizo aliyokuwa ametoa Alisa. Basi siku ya miadi ikafika ndani ya Golden Glow Hotel, akaingia Alisa akiwa amejiandaa. Alikuwa na begi dogo la nguo za kubadilisha na manukato ya kifahari na moyo wa ujasiri alikuwa nao. Alichukua chumba cha ghorofa ya 5, sehemu tulivu isiyokuwa na kelele. Aliwaambia wahudumu kwamba atakuwa na mgeni usiku huo na asisumbuliwe. Alijiweka vizuri, akavaa gauni fupi laini na halili iliyokuwa limeacha bega moja wazi, kisha akatazama dirishani huku akiwa ameshika glasi ya waini nyekundu. Moyo wake ulichanganya hofu, wasiwasi na tamaa ya kuwa mama. Aliposikia mlango kugongwa, hofu ikatanda zaidi. Mlango wa chumba cha hoteli wa Golden Glow ulipogongwa, moyo wa Alisa uliruka kama mlango wa benki. Alisogea taratibu, akavuta pumzi ndefu, kisha akaenda kufungua macho yake alipokutana na macho ya mwanaume aliyekuwa amesimama mlangoni aligoa. Mwanaume alikuwa amevaa t-shirt nyeusi, suruali ya jeans iliyokuwa imechakaa, sneaker aina ya Air Force zenye vumbi. Mkono wa kushoto ulikuwa na ile tattoo kubwa iliyoonyesha paka mwitu, na mgongoni kulionekanika kuchungulia tattoo nyingine nyingi tu. Alikuwa amenyolewa vizuri, lakini macho yake yalikuwa ni mazito kama mtu aliyekuwa amelaaniwa na maisha. Huyu ndiye alikuwa ni Kipo bwana, yule aliyemkimbia kule mgahawani. Kumbe wewe ndo dada mwenye hela ya kunilipa milioni 1 ili nikulaze. Alitamka kwa sauti ya kejeli huku akiwa anamwangalia juu chini bila aibu. Alisa alikosa cha kusema, akataja kujiweka sawa ili asichukizwe na maneno ya Kipo yenye dharau. Ndio, ingia tafadhali. Kipo akaingia bila haraka. Macho yake yalizunguka kila pembe ya chumba kisha akasogea kwenye kochi na kujibwaga. Kwa nini dunia imeharibika sana? Hadi mabosi wa kampuni mnaamua kutafuta watu kama sisi kwa kazi kama hii, au ndo masharti ya kupata mtoto wa kitali? Alisa alikuwa amekosa hapa kuanzia. Alimwangalia yule mwanaume kwa mshangao, hasira, lakini pia mshangao mwingine usiozoeleka. Alijikaza na kumkabidhi bahasha. Milioni yako hapa, sitaki kuwa na makosa yote yale. Kipo akapokea bahasha ile na kuiweka pembeni kwenye meza bila hata kuitazama. Hakuonekana kama muda huo alikuwa akijali sana kuhusu pesa. Usijali, sitavuruga dili, ila naomba tu unielewe kitu kimoja. Alinyanyuka taratibu akakaribia mahali alipokuwa amekaa Alisa na kusema, mimi sio wa kuchezewa. Sitaki mchezo wote ule. Ukinichezea na mimi nakuchezea pia. Alisa alikunja uso. Alijizuia kumjibu. Kisha akasema na kujipeleka bafuni kujiandaa kwa yaliyo mbele. Moyoni alikuwa anajutia kwa sekunde kadhaa, lakini hakuweza kurudi nyuma. Alishafanya maamuzi.
Alipotoka bafuni, tukio lenyewe likafuatia sasa. Hakukuwa na mapenzi. Kilichotokea kilikuwa ni cha hisia, bali ilikuwa ni kazi. Na kazi hiyo ilifanyika kwa ustadi wa hali ya juu sana mpaka ikamalizika. Alisa alipofumbua macho yake alfajiri, alikuta chumba kimya. Aligeuka upande wa pili, Kipo hakuwepo. Lakini zaidi ya yote, bahasha ya hela ilikuwa iko pale pale mezani, haikuguswa hata kidogo. Alinyanyuka kwa haraka akajifunika shuka huku moyo wake ukiwa unaanza kuchanganyikiwa. Kwa nini hakuchukua hela? Hakutaka, ana mpango gani? Alikuwa na madhumuni mengine. Akiwa bado anapigana na mawazo yake, kama amechukua simu yake na kumpigia Jende. Hello. Jende, nimeamka. Kipo hayupo. Hela hajachukua. Haujui watu wa mtaa wewe. Labda hajapendeza au kaamua tu kutega. Kwani alikuumiza? Hapana, sivyo. Ilikuwa kawaida tu. Lakini sijui kwa nini nahisi si sawa. Nahisi kuna kitu kinakuja hapa. Tulia Alisa, muda si mrefu tutajua tu kama umepata ujauzito au la. Kipo ni historia sasa. Na kama hajachukua hela ni kivyake bana. Sawa kama ndio hivyo. Baada ya simu kukatwa, Jenle naye kama amempigia Riki. Riki, mselako kaacha hela. Hili dili imeisha na sitaki tena kumsikia wala hata usumbufu. Kipo kaacha hela. Liki mwenyewe alikuwa ameshangaa, akakumbuka Kipo alikuwa ametoka tu gerezani, alidai kwamba anataka dili la pesa. Amefanikiwa kupata dili la pesa afu kaacha. Ndio hivyo, kaacha pesa na sisi hatutaki usumbufu. Fresh, nitamwambia. Dakika chache baadaye Kipo alikuwa ameingia kwa Riki akiwa na t-shirt yake ile ile ya jana usiku na harufu ya sigara. Bro, ilikuwaje usiku? Riki alimshangaa sana. Kipo hakujibu, badala yake alikuwa amechomoa sigara mfukoni na kuichoma pale pale sebuleni. Alivuta kwa hasira kisha akamtizama Riki kwa jicho la dharau sana. Namtaka huyo demu. Alisa, ndio, nipe namba zake. Riki alicheka kwa mshangao sana. Bro, una akili timamu? Deal ilikuwa ni moja tu, tena hela ulikataa. Wewe demu hawezi kupoteza muda na mtu kama wewe. Asina muda wa kumbembeleza. Nipe namba zake. Kipo, hii ni issue ya kifamilia sasa. Mimi sikupi. Nimeshamaliza kazi yangu. Umekataa pesa, kausha, usubiri kazi nyingine. Kipo alikaa kimya akavuta sigara nyingine haraka. Liki alipogeuka kwenda jikoni, Kipo akanyata kimya kimya akachukua simu ya Liki na kuingia kwenye contact list. Alipoona namba ya Alisa ilivyokuwa imeseviwa Alisa client, macho yakang'aa kama mwizi aliyekuwa ameona almasi. Akaichukua faster, akajisevia kwenye simu yake mwenyewe, kisha akatoka bila hata kusema neno. Wiki kadhaa baadaye Alisa alipokuwa ofisini akisubiria kwa hamu kuona matokeo ya kazi aliyokuwa ameifanya siku za nyuma, alishasahau kabisa kuhusu Kipo na akili yake muda huo ilikuwa inawaza mtoto tu. Akiwa ofisini simu ilianza kuita, ni namba mpya ambapo haikuwa imeseviwa kwenye simu yake. Akajiuliza sana, ila mwisho alipokea. Hello, ningependa kujua uko wapi, sitaki mtu mwingine akuangalie. Kuanzia sasa hivi mimi ndo baba watoto wako. Sauti ya Kipo ilisikika kama bomu lilokuwa limerushwa ghafla, tena bomu la nyuklia. Alisa alipigwa na butwaa, hakujua anzie wapi. Kwanza alishtuka kwa namna alivyotamka maneno hayo. Kwa haraka sana alikata simu na kuiangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akawa amefungua na kuiblock kwa haraka sana. Huyu mwanaume ananitakia nini tena jamani? Si tumeshamalizana na pesa alikataa kuchukua. Alijiuliza, lakini hakujua mzimu wa mtaa ulikuwa umeshaingia kwenye maisha yake, na huo ulikuwa ni mwanzo tu wa mambo kuwa magumu. Japo Lisa alimblock na kuendelea na maisha yake, bado sauti ya Kipo ilikuwa ikimjia kichwani kama sauti ya msanii anayepiga mziki mzito kichwani mwake. Na uoga pia ulikuwepo wa kutosha kwa sababu Kipo hakuwa mwanaume wa kawaida. Unafikiria nini Ali? Jenle aliuliza huku akiwa anatembea taratibu kwenye korido ya hospitali. Hatua chache kabla ya kuingia kwenye chumba cha vipimo. Nafikiria kama hiki nilichokifanya ni sahihi na kama kweli kimefanikiwa. Sauti ya Alisa ilikuwa ni ya kutokujiamini. Jenle akamsogelea na kumshika bega. Ulitaka mtoto na ulichukua hatua. Leo tutajua. Relax. Baada ya vipimo alikaa kimya ndani ya chumba cha kusubiria majibu, lakini daktari alipoingia na tabasamu pana usoni. Hongera Alisa, you're pregnant. Akimaanisha kama ni mjamzito. Alisa alishtuka kwa furaha sana. What? Are you sure? Akimaanisha na uhakika. Absolutely. Ujauzito wa wiki 3. Mtoto wako yupo njiani. Alisa alijikuta akiwa analia kwa furaha, Jane akamkumbatia na wote wakacheka kwa shangwe. Tunaenda kula, tunaenda kuogelea, ni leo, ni leo nakwambia. Jane akaongea kwa kumaanisha tena mwenye furaha sana. Wakatoka hospitali moja kwa moja kuelekea beach resorts. Alisa alivua huzuni zote na kuvaa swimming costume nyekundu, yani nguo za kuogelea. Akacheza kwa anatembea mchangani. Akaangalia bahari ni kama vile alikuwa anamuonyesha mtoto wake anayeanza ndani ya tumbo la uzuri wa dunia. Lakini upande mwingine wa jiji, Kipo hakuwa hata na chembe ya furaha. Alikuwa anakula mihogo ya kuchoma na kuvuta sigara kali, macho yakiwa hajatulia kabisa. Liki, nimemwelewa huyu demu aise. Sasa anajifanya kuni block. Ana mimba yangu ama la? Nataka kujua hilo swala.
Lika alimtizama Kipo kwa muda na kuzidi kushangazwa naye. Wa buda, wewe unapagawa wewe. Makubaliano yalikuwa ni pesa kisha upotee. Sasa masuala ya kuanza kutaka kujua kama ni mjamzito yanaingiaje hapa? Anataka kujua, nataka pia kumuona lakini sijui anakoishi. Nimfanye mpango nijue nampata vipi yani. Asili ya ofisi siwezi kutoa taarifa za mteja. Ah, unazingua. Niambie anapoishi kisha mimi na wewe tutamalizana kisela yani. Amisi mjui sana huyo dem maana aliunganishwa kwangu na rafiki yake Jenle. Ila Jenle namjua vizuri sana. Namuunganisha na machali kadhaa wakampe mambo. Sema kama unataka kujua ni wapi huyu manzi anakaa basi anzia kwa Jenle. Anafanya kazi kwenye ile hospitali ya Hameli pale. Bonge moja la wazo. Nitalifanyia kazi. Kipo alipiga pafu jingine la sigara akitabasamu kidogo. Kwa siku tatu zilizofuata Kipo alimfuatilia Jenle bila yeye mwenyewe kujua. Mpaka siku alipomuona akimtembelea Alisa nyumbani kwake hata kazini kwake pia pale pale akajua nyumba ya Alisa ipo wapi na wapi anapofanyia kazi. Na ilipofika siku ya tano Kipo alichukua hatua. Alivaa bukta ya jinsi, buti za ngozi, t-shirt nyeusi. Alinyosha tatu zake za paka mwitu na fuvu kisha akaelekea ofisini kwa Alisa. Alipofika kwanza alijibusti kwa kuvuta sigara akiwa yuko nje ya jengo la ofisi ya Alisa. Walinzi walipomuona alirudi nyuma. Macho ya Kipo hayakutaka maelezo bali aliamuru. Alisa yupo? Akauliza kwa sauti ya kibabe akitoa moshi mwingi wa sigara mdomoni. Yupo ofisini, ofisi namba 17. Mlinzi huyo alijibu kwa kigugumizi na kutetemeka. Kipo hakupoteza muda akazama ndani ya jengo, watu wakamshangaa na kuogopa sana, huku kila mmoja akijaribu kubana vizuri mkoba wake kwa pani wakizani kwamba ni mwizi. Na Kipo hata hakujali. Alichukua lift na sigara yake mdomoni hadi juu kabisa ya chumba namba 17. Lift ilipokuwa imefunga, Kipo akatoka na kukutana na ofisi iliyochangamka kwa kujaa wafanyakazi. Hakuuliza maana ofisi ya Alisa ilionekanika vizuri ikiwa na jina lake mlangoni. Kipo alisukuma mlango akaingia ndani kama mtu mwenye hatimiliki ya jengo. Alisa alipogeuka na kumuona alisimama ghafla, mapigo ya moyo akaanza kumwenda mbio huku kijasho chembamba kinamtoka. What the Kipo? Umeingiaje ofisini kwangu? Kipo hakujibu, aliketi kwenye kiti cha mbele yake, akainua miguu na kuiweka juu ya meza ya Alisa kana kwamba ni sofa la ghetto. Macho yao yalitazamana na ndipo akasema, kwa nini umeniblock? Aliuliza kwa sauti tulivu lakini yenye uzito wa amri. Alisa alinyamaza bila hata kujua amjibu nini. Kipo akaendelea kusema, na swali la pili, una mimba au la? Alisa alihisi moyo wake ukimdunda kwa nguvu. Huyu mwanaume aliingiaje ofisini kwa jeuri namna hii? Akakumbuka alivyokuwa naye usiku ule. Macho yake yalivyokuwa yakiangalia uso wake kwa umakini kabla hawajalala. Akakumbuka bahasha ya pesa ambayo alikuwa amempa na jinsi alivyokuwa ameipokea bila kujali. Lakini pia akakumbuka alivyokuwa ameamka asubuhi na kumkuta Kipo hayupo na bahasha ya pesa ikiwa pale pale. Hakuchukua hata 100. Kipo, Alisa alianza kwa sauti ya upole akasema, ulipaswa kuchukua ile pesa na kuondoka. Huu mpango ulikuwa ni wa muda tu. Sioni kama tunapaswa kusumbuana. Mpango ulikuwa wa muda lakini mimba haikuwa ya muda. Alijibu akinyanyuka na kusogelea mbele kidogo, akamtazama Alisa kwa ukaribu. Toka kwenye ofisi yangu please. Alisa aliongea kwa hasira iliyochanganyikana na uoga, ila Kipo hakuwa ameuliza swali lake la pili. Una mimba? Alisa, niambie ukweli. Tulichokifanya kule hotelini kimezaa matunda? Alisa hakuweza kujibu, alibaki kimya akiwa anamshangaa Kipo. Habari za yeye kutaka kujua kama ana mimba ziliingiaje pale ikiwa hayakuwa makubaliano? Hili halikuhusu. Tulikubaliana ulale na mimi nikulipe kisha kila mtu ashike njia yake. Haya sio makubaliano ya Kipo. Kwa hiyo na mimba sio vizuri. Tunakwenda kwa familia sasa, jiandae. Familia na nani? Hivi unajisikia unachokisema wewe? Awe ni wangu. Na huyo mtoto ni wangu. Kipo akageuka na kutoka. Ni wazi Kipo alitaka zaidi ya makubaliano yao, na muda huu hadi alimfuata ofisini kwake bila uoga. Siku mbili zilipita toka tukio la Kipo kuvamia ofisini kwa Alisa. Tangu sikio Alisa hakuwa na amani. Macho yake yalikuwa na hofu kila mara na moyo wake ukawa umechanganyikiwa, na pia alijaa maswali ambayo hakuwa na majibu yake. Akiwa nyumbani jioni moja alijilaza sebuleni na glasi ya juisi mkononi, simu yake iliita ikionyesha namba ngeni. Alisa alishindwa kujizuia, alipokea na kuipeleka sikioni bila kuongea. Najua hujui kama nakupenda, lakini mimi ni mwanaume pia ninayejua ninachokitaka. Sauti ya Kipo ikasikia kwa utulivu, lakini ukali wake haukukosekana. Alisa alikaa kimya huku akiwa anajiuliza Kipo alichanganyikiwa au la. Masuala mapenzi yaliingiaje kwenye masuala ya kazi? Kipo alipoona Alisa kanyamaza kimya, akaendelea kuongea na kusema, na ninachokitaka ni wewe na huyo mtoto aliye tumboni mwako. Hauwezi kusema hivyo.
Alisa alimkatisha, akanyoka kwa hasira akakaa sawa kwenye kochi, mudi yake nzima ikawa imeshabadilika tayari. Kipo, huu ulikuwa ni mpango wa pesa. Sikutaka mwanaume na wala sikuwa na shida na mapenzi mimi. Nilitaka mtoto tu, na tayari lengo langu limefanikiwa. Hivyo elewa hilo. Sitaki usumbufu kutoka kwako. Nilikublock ila naona kabisa umenipigia kwa namba nyingine. Sikia mchumba, ulitaka mtoto na umejipatia msela kama bonus. Una baba na mtoto, uone kama ni mzuka sana hiyo swala. Sauti ya Kipo ilisikika ikiwa imejaa kejeli sana. Ningekuwa na shida na mwanaume nisingekuwa single mpaka muda huu. Tafadhali kaa mbali na mimi. Makubaliano yetu yameshakamilika. Alisa alikata simu kwa hasira, akaitupa simu yake pembeni ya kochi. Alivuta pumzi ndefu na kusema kwa sauti ya chini, sijui nini ambacho kinamvuta kwangu huyo mpuuzi. Siku iliyofuata Janeli alifika nyumbani kwake akamtembelea. Ilikuwa ni siku yao ya kula na kupika chakula kwa pamoja. Unaonekana una usingizi kabisa, Janeli alisema kwa anamkagua rafiki yake. Alisa akacheka kwa chuki. Niwe na usingizi wakati mwanaume mwenye tatu ya paka mwitu anasema kwamba ananipenda. Janeli alikenua na kusema, kwa hiyo tatu ndio shida au hisia zako? Alisa alimtizama Janeli kisha kainama. Jay, najua nisingetaka kurudia kusema hili lakini sijuti kumblock. Najua Kipo sio mtu mzuri kwa dunia ya kawaida, lakini kuna kitu kuhusu yeye. Sijui ni roho yake au ni namna jinsi anavyonitazama. Alisa, I warned you. Huyu mwanaume unaweza ukaamsha shetani wake wa ndani. Alisa, I warned you. Huyu mwanaume unaweza ukamwamsha shetani wake wa ndani. Wewe ni mjamzito, unahitaji utulivu. Jenle alikunja uso. Nitatuliaje wakati ananiandama kila kona, sio ofisini hadi kwenye simu. Asa kila mtu anaanza kujua kwamba nilimlipa ili anipe mimba. Kama vipi? Kamripoti polisi. Sitaki kufikia huko. Kwanza ule ukimripoti polisi ni kama vile unajifunga tu mwenyewe. Atazidi kuniandama na mimi sitaki hilo litokee. Lengo langu lilikuwa ni kupata tu ujauzito, sikutaka mwanaume mimi. Najua hilo dia, so relax. Okay mama. Huyu mtoto hataki stress kabisa. Alisa aliinama kimya kwa huzuni na uoga huko Jane akiwa anamhurumia. Wakati huo upande wa pili wa jiji, Kipo alikuwa ndani ya studio ya Ricky akivuta sigara huku biti la ngoma mpya ikicheza. DJ mmoja hivi maarufu kutoka Nairobi alikuwa ndani akimsikiliza Kipo akiwa anachana freestyle. Mbali na kuwa mhuni, Kipo pia alikuwa ni mzuri hasa linapokuja swala zima la beat na pia masuala ya UDJ. Haya ni mambo yaliyokuwa ndani ya damu yake. Baada ya kumalizana na DJ kutoka Nairobi, Ricky alimvuta Kipo pembeni. Bro, uone kama umepitiliza na huyu dem. Mimba umempa, hela ulikataa. Sasa unamgandia nini? Upo tofauti kabisa na zamani mtu wangu. Kipo alimwangalia kwa macho makavu sana. Nimepata mtu wa kunifanya nijihisi vizuri. Mtu wa kunifanya nikeshe usiku nikimfikiria. Sitaki kumwacha ese. Sitaki awe single mom. I want to be there. Akimaanisha kama nataka niwe pale. Lika alicheka kwa kukejeli. Da, ese mapenzi yamekutoa kwenye njia za giza ese. Lakini kumbuka huyo demu, maana kutaka masuala ya mapenzi. Umelala naye, ulimpa zawadi ya mtoto. Alikupa hela. Ukaacha, inatosha sasa. Asikutaka hela. Nilihitaji respect, heshima. Na hilo lilifanya mimi niamke na kuondoka asubuhi ile. Lakini sasa nataka kumuonyesha kwamba sipo kwa ajili ya tendo tu. Nataka familia na yeye. Wewe, unataka familia wewe? Nimekuwa bila familia nao, nimeipata, nadhani kwamba nitaiacha. Hapa nitapigana mpaka tone la mwisho. Liki alinyamaza kimya. Hata angemshauri kitu gani Kipo, ni wazi kabisa alifanya maamuzi ya kuendelea kumganda Alisa. Jioni ile upande wa Alisa alikuwa kitandani na papasa tumbo lake kwa upendo, asiamini kama kweli anakwenda kuwa mama. Alishia kutabasamu kwa furaha, maana muda huo Jenle alikuwa ameshaondoka, hivyo alibaki peke yake akitafuta usingizi. Ghafla message inaingia, anafungua kuisoma kama jinsi ilivyokuwa imeandikwa. Najua uliogopa. Najua si ndoto yako kuwa na mtu kama mimi. Lakini kama moyo wako utaniambia unahitaji baba wa mtoto wako, niko tayari kwa hivyo. Nipo karibu, nitaendelea kusubiri. Kipo. Alisa shika tumbo lake akaweka simu kifuani na kufumba macho yake kwa muda mrefu sana. Ule ujumbe ulionyesha nia ya dhati ya Kipo, ila hakuwa tayari kuanzisha familia na muhuni wa mtaa, tena mwenye sura chachu kama Kipo. Kipo alijua fika kwamba Alisa si mwanamke wa kumwacha aende hivi hivi, hasa akiwa mjamzito na damu yake. Aliamka siku iliyofuata na kitu cha kwanza alimwandikia ujumbe mfupi mwingine. Alisa, kama unanichukia usisahau hii mimba sio yako peke yako. Ni ya kwetu na bado nakutaka. Nipo serious. Najua unaniona muhuni, Lakini muuni huyo kakuzalia maisha mapya. Usidai huoni. Alisa akiwa ofisini message iliingia, alipoisoma moyo wake uliluka kidogo. Alisita pia, ila hakutaka kuifuta ile message kama ilivyokuwa ameifuta ile jana usiku. Ukweli ni kwamba alichoka kupokea message za Kipo, ila pia hakutaka tena kuiblock ile namba kama alivyokuwa amefanya mwanzo. Kwa namna fulani hivi message vya Kipo vilikuwa vinamchangamsha fulani hivi. Aliweka simu pembeni na kuendelea na kazi, lakini akili haikuwa sawa. Akili ilirudi kwenye jicho la Kipo alikuwa amemwangalia siku ile alipokuwa ameenda ofisini kwake. Jinsi alivyokuwa amevaa vesti iliyofumuka, tatu begani na mkononi, na sauti ile nzito ilikuwa inamtetemesha moyo. Alitabasamu kidogo na kujishtukia tu, kwani hakupaswa kufanya hivyo hata kidogo. Jioni alipofika alimwambia Jenle kuhusu message hiyo mpya aliyokuwa amepokea kwa Kipo. Jenle alicheka kwa sauti. Muda huo walikuwa wakichati kwa njia ya message. Sasa si nilikuambia huyo jamani wa hatari, anaingia kichwani fast yani. Upo kwenye rada yake sasa. Kwa makini Alisa. Sasa nifanye nini Jenle? Yaani si mwelewi, muda mwingine anakuwa kama mnyama, muda mwingine ni mtu wa huruma ya ajabu sana. Leo hii hata baada ya yale yote na maonyo yote niliyokuwa nimempa bado ananiambia eti mimba ni yetu sote. Wewe unadhani akili yake ipo sawa kweli? Alisa alimrudishia Jenle ule ujumbe ambapo Jenle alitabasamu kisha kaandika message nyingine na kumtumia. That man wants you. Akimwonyesha kwamba mwanaume anakutaka. Na si kimchezo. Huwezi kuwa na mwanaume ambaye amekataa milioni 1 kisa hisia. Huyu ana maslahi tofauti kabisa. Na kweli ni kwamba anakuandama kila kona kwa sababu wewe ndio kitu kikubwa sana kwake sasa hivi. Alisa alibabaika. Ataka ujauzito sio mapenzi, tena mapenzi kwa Kipo? Hapana bwana. Alijiambia mara kadhaa na moyo ulikuwa unakataa kabisa kwa maneno, lakini hisia zilikuwa zinatamani. Siku iliyofuata akiwa kazini, msimamizi wa usalama yani mlinzi alimwambia kwamba kuna mwanaume alikuwa amekuja kuulizia ratiba yake ya kutoka kazini. Mwanaume mwenye tatu nyingi, sauti nzito na sura ya hatari. Alisa alijua lazima atakuwa ni Kipoto. Kwa hiyo mkampa ratiba yangu. Alisa alionekana kuchukia sana. Hatukuwa na jinsi, alitubana na kutupa vitisho. Alijitetea mlinzi kwa uoga. Toka. Alisa alimfukuza yule mlinzi ile kutoka tu mbio mbio bila hata kugeuka nyuma. Ulikuwa ni mwanzo wa Kipo kuanza kumfuatilia Alisa kila alipopita. Ilikuwa ni kero kwa Alisa, maana kila mahali alipokuwa anaiona sura yake, iwe kwenye vikao vyake vya nje ya ofisi, akienda sokoni, hata akienda kupata chai ama chakula nje ya ofisi. Siku moja alibadilisha njia ya kwenda nyumbani. Akapita tena kwanza akapumzika huko badala ya kwenda nyumbani. Na yote ili ni kuepukana na kukutana na Kipo kila kona. Ajabu ni kwamba haikusaidia chochote kile, kwani Kipo alimtumia message nyingine na ya kumtishia. Unafikiri kubadili ratiba utanitoroka? Sikufuatilii tu, ila najua kila unachokifanya. Siku nikikushika tena sitakuachia. Hii mimba ni yangu na wewe ni wangu. Alisa alibaki mdomo wazi, alijua sasa ameingia kwenye dimbwi zito sana. Kipo alikuwa anamwandama kwa kiwango cha kutisha na hilo lilimtisha sana Alisa. Aliamua kuchukua hatua, akampigia Jenle akiwa na sauti ya wasiwasi sana. Jenle, wewe mwanaume ni hatari. Anaanza kuwa kama mzimu. Anafuatilia kila hatua yangu. Nimebadilisha ratiba lakini bado anajua kila ninachokuwa nafanya. Sijui nifanyaje. Hasa ndo maana nilikuwa nimeshakwambia ukicheza na mwanaume wa mtaani kama Kipo, usitarajie akufuate kwa akili ya kisomi. Hawana roho ya mbwa mwitu. Alimjibu Jenle. Sasa nifanye nini? Hata nikimblock anapata namba mpya kila wakati yani. Yaani hata usiku siwezi kulala vizuri. Muda si mrefu ataingia ndani ya moyo wako, trust me. Mwanaume mwenye wivu huo, hisia hizo, clinging kiasi hiki, ana nguvu ya ajabu, lakini inabidi umweke mipaka. Kama hauna mpango naye, mwambie wazi. Kama unahisi anaingia moyoni, jipange mapema, usicheze na hisia. Nimwambie mara ngapi kwamba simuhitaji jamani? Mpeleke polisi. Waambie kwamba nakusumbua ili apewe onyo na kukaa mbali na wewe. Hapana, hilo siwezi kufanya. Sasa vumilia kama hutaki kumpeleka polisi. Ila kuwa makini. Kiutani utani unashangaa unaanza kumpenda. Hilo haliwezi kutokea kabisa, impossible. Alisa aliongea vile akimaanisha, ila alikuwa amesahau kitu kimoja, mapenzi huja bila hodi. Basi siku chache baadaye Kipo alienda tena kwenye ofisi ya Alisa. Safari hii walinzi walimkataza kuingia ndani. Aliwapa matusi akavunja kioo cha dirisha moja hivi la ofisi kwa hasira sana. Ikabidi wamuite Alisa aje kushuhudia. Alikuta Kipo akiwa ameshikiliwa na walinzi, jasho linamtiririka usoni.
Macho yakimuonyesha maumivu. Hakujua kama acheke au alie. Alimtazama machoni na kusema kwa sauti, "Wewe ni wangu Alisa, na hiyo mimba ni yangu. Usicheze na roho ya mtu." Alisa hakujibu, aliingia ndani haraka sana na kufunga mlango. Moyo wake ulidunda kwa kasi sana. Akili ikajawa na swali moja tu. Je, huyu mwanaume nitaendelea kumpuuza hadi lini? Siku nyingine tena Alisa alikuwa yupo kwenye kikao cha kawaida tu nje ya ofisi yake pale Hyatt Garden. Mkutano wake na mteja mpya wa kampuni ya kifedha kutoka Nairobi ulikuwa umechukua sura nzuri sana. Walicheka, walibadilishana mawazo na wakati mwingine walikuwa wanagusia stori za maisha yao binafsi. Huo ndio wakati ambao Kipo alifika, huku harufu ya wivu wake ikitangulia mbele kabla hata hajafika mezani. Hapa mnafanya kazi ama mnaongelea maisha yenu ya nyumbani? Kipo aliunguruma akiwa amevaa shati jeupe lilikuwa limefunguliwa vifungo hadi kifua na kufanya tatu yake nyingine ya simba ionekanike vizuri sana. Chini alikuwa amevalia suruali ya jinsi iliyochakaa kiaina, huku sigara ikiwa imekwama pembezoni mwa mdomo wake. Alisa alishtuka sana. Kipo, wewe unafanya nini hapa? Mwanaume aliyekuwa naye mezani aligeuka na kutazama pia kwa mshangao sana. Is everything alright, Alisa? Akimaanisha kwamba kitu ipo sawa Alisa. Waachali kamba na manzi yangu ase. Kipo alifoka akikunja sura na kumvuta yule mwanaume kutoka kwenye kiti kwa nguvu sana. Viti vilirushwa, kikombe cha kahawa kikaanguka na watu wakaanza kupiga kelele. Unakaa na mwanamke wangu unanijiachia tu aise. Kipo alipiga teke meza na kumfanya jamaa aanguke chini. Walinzi wakakimbia, lakini Kipo alishaanza pia kumpiga mwanaume yule hadi walipokuwa wamemkamata kwa nguvu. Kipo acha! Alisa alipiga kelele kwa akijaribu kumzuia. Machozi yalianza kumtoka, lakini tayari walinzi walikuwa wameshamchukua Kipo na kumpeleka kituoni kwa kosa la kufanya fujo. Baada ya Kipo kuchukua, Alisa alilipia hela pale hotelini kama fidia, na mbaya zaidi yule mwanaume akagoma kabisa kufanya naye kazi baada ya kupewa kichapo. Alisa alikasirika sana, maana wivu wa Kipo umefanya akose dili alilokuwa analifukuzia siku nyingi sana. Kwa hasira akabeba vitu vyake na kurudi nyumbani. Usiku uliingia, lakini Alisa hakuwa na amani hata kidogo. Alikuwa kitandani akijilazimisha kusoma kitabu, lakini kila ukurasa aliokuwa anausoma hakuelewa. Akili yake ilimuonyesha Kipo akiwa ndani ya selo akiteseka na kuliwa na mbu. Ajaribu kupotezea akashindwa, hatimaye alisimama. Akachukua koti lake na kuenda kwenye gari, akaliwasha na kuelekea moja kwa moja kituoni. Alipofika alimkuta Kipo akiwa ameketi chini, mikono nyuma ya mgongo wake, macho yakiwa na wekundu wa sigara na usingizi. Kwa nini uje kufanya haya yote? Kulikuwa na ulazima gani wa kuleta vurugu? Alisa alimuuliza kwa sauti ya chini. Kipo akanyoa kichwa chake akatabasamu. Kwa sababu unanikera na hao wanaume zako. Mbadilisha ratiba yako ya kwenda kukutana nao kisirisiri, ulizani kama mimi sitajua. Lakini tulikuwa tunaongelea kazi pale. Kazi ndo akuangalia kiaina ile. Hamisi oboya kiasi cha mama la mama. Alisa hakusema kitu, aliwaambia polisi aachiliwe, akalipia faini. Kisha akatoka wote nje. Kipo akapanda kwenye gari na kukaa kiti cha abiria. Kimya kikatawala hadi alipofika mtaa Magomeni. Hapa ndo naishi. Kipo aliongea huku akiwa anafungua mlango wa gari ili ashuke. Kabla hajashuka Alisa akasema, na kukumbusha tu, yale yalikuwa makubaliano. Sina hisia kwako na sitaki tusumbuane tena, la sivyo nitakuchukulia hatua. Alisa alishangaa maneno yake ya kuumiza yakamfanya Kipo achanue tabasamu pana sana. Umenifuata mpaka sero ndo kazidi kunichanganya mazima. Umemtia muuni morali aise. Kisha huyo akashuka na kumwacha Alisa akiwa anamsindikiza na macho aliyokuwa amekata tamaa. Siku iliyofuata Kipo alikuwa ameamka na wazo moja kichwani. Alienda kwanza kwa Liki akiwa na macho yenye shauku ya ajabu sana. Nikopesha 500,000. Alimwambia Liki kwa haraka sana. Wajinga ndo wali wao. Una mpango gani sasa? Liki aliuliza huku akiwa anamkodolea macho. Nataka kununua maua. Nimepanga kumshangaza demu wangu. Bonge moja la surprise aise. Yule aliyekublock na bado ukapigwa selo. Lakini macho yake yalikuwa na huzuni jana. Nipe tu hela Liki, mimi usiniulize maswali mengi hapa. Liki alimkodolea macho kisha akamcheka na kusema, unatisha wewe. Sema fresh, chukua. Liki aliingiza mkono mfukoni akawa amechomoka na 200,000 na hela nyingine akazifuata nyumbani na kumpa. Kipo alipokuwa amepewa tu zile hela alikimbia mtaa wa Kisutu akanunua maua aina ya red roses, white lilies na maua ya aina ya lavender. Aliyaweka kwenye mkokoteni mdogo na kuyaelekeza hadi kwenye geti la Alisa. Mida ya saa 2 asubuhi ilikuwa. Watu waliopita walikuwa wanashangaa kuona maua mengi yakiwa yamepangwa nadhifu nje ya nyumba ya Alisa. Harufu nzuri ya maua ikichanganyika na upepo wa asubuhi na kufanya itapakae eneo lote lile. Alisa alipofungua mlango alipigwa na butwaa. Alinama kama amechukua kadi moja hivi ambayo ilikuwa imewekwa juu ya maua.
Mimi ni muhuni, ni mbabe, lakini ni wako Kipo. Alijikuta akiwa anacheka mwenyewe tu na kuvuta hisia kwa dakika chache. Hakuzani kabisa kama Kipo anaweza kuwa romantic kiasi kile. Huyu mtu ni kichae, alijisemea kwa ananyanyua maua machache na kuyapeleka ndani. Alienda kuyaweka chumbani karibu na eneo lake la kulala, kisha akaketi kwenye kitanda huku harufu ya maua ikimzunguka. Pale pale akapokea tena message kutoka kwa Kipo ambaye ilisema, sijaacha kupigania kile ninachokiamini chetu. Najua bado huamini. Nitakusubiri, najua kuwa muhuni nimezama kwako. Alisa kama kawaida hakujibu, alishika simu kwa muda, akainama na kushika tumbo lake lililokuwa linaanza kuonekana. Unaona babako alivyo kichaa wewe? Akasema kwa upole kwa kitabasamu. Ndio hiyo picha kwenye simulizi yetu msikilizaji, ya muhuni wa kitaa kutoka jela. Afu mimba yake ndio hiyo hapo. Binti anakuwa anaangalia kwa tabasamu pana sana. Baada ya siku hiyo kupita, siku nyingine ikafuatia. Ilikuwa ni saa 5:30 asubuhi. Jua lilikuwa na huruma kiasi, si kali wala baridi, lakini kwa Alisa kila hatua ya mguu alikuwa anahisi kama anapanda mlima Kilimanjaro. Alikuwa ametoka mgahawani baada ya kunywa chai na kujiandaa kurudi ofisini. Lakini ghafla presha ikawa imemshuka. Mwili wake ulikuwa mzito, macho yalianza kumzunguka. Excuse me miss, are you okay? Mlinzi wa mgahawa kama amemuuliza, anahitaji kumshika kama yuko sawa, lakini hakuwa peke yake. Kutoka upande wa maegesho ya magari, Kipo ambaye alikuwa akimfuatilia toka asubuhi aliona hali yake. Haraka sana alimkimbilia na kumshika vizuri. Alisa alimuita bila kujibiwa na mhusika. Alipaniki vibaya mno. Alimchukua kwa mkono wake yote miwili akamkumbatia kwa nguvu. Unaona sasa umuhimu wa muhuni kuwa karibu yako wewe. Alimgombeza kwa kumpandisha kwenye gari yake. Hospitali ilifika na dakika 10, daktari akamtizama Alisa kwa makini, akamwangalia machoni, akachukua pressure na hatimaye akasema ana uchovu mwingi, apumzike kwa siku kadhaa. Hakuna kazi ngumu, hakuna stress. Afanye vitu vinavyompendeza tu basi. Baada ya kumwona daktari walitoka na kurudi nyumbani. Alisa alikuwa kimya muda mwingi. Kipo naye hakuwa na papara, lakini macho yake yalionyesha huruma, hofu na upendo. Walipofika nyumbani, Kipo alimbeba mwanamke ampendaye na kumuingiza ndani. Naomba nikae hapa kwa leo, wewe upo sawa kabisa, alisema Kipo. Alisa alicheka kwa upole sana. Utakula nini? Sina hata muda wa kupika mimi. Kipo alimtizama kisha akasema, mimi sio mwanaume wa kupikiwa, mimi ni mwanaume wa kupika. Ngoja nikuonyeshe sekta ya mapishi ya muhuni, sawa? Alisa alishangaa kuona Kipo aliingia jikoni akachukua sufuria akaanza kupika chakula cha mchana, wali, maharage ya nazi, roast la samaki na kachumbari ya limao. Alipomaliza akaanza kusafisha sinki, akaosha vyombo vyote. Kisha akaenda bafuni na kuanza kufua nguo za Alisa mpaka nguo za ndani. Aya. I say Kipo, hii ni too much sasa. Alisa alisikia akiwa anasema huko akiwa anafunika uso wake kwa aibu. Kipo alicheka. Sina aibu nawe Alisa. Nataka moyo wako ujue kwamba niko serious. Alisa akaendelea kumtazama na kumuona Kipo akiwa anamiminika jasho huku akifua kwa nguvu kweli kweli. Hivi unajua unaleta aibu kwa wanaume wengine wewe? Alimuuliza kwa utani. Kipo akatabasamu na kusema, siwezi kuona ukiumwa huku chupi zako zina harufu ya wiki nzima. Alisa kaona aibu vibaya mno, aligeuka upande wa pili na kuificha sura yake. Ulipofika muda wa kula, Kipo alishamaliza kufua, hivyo walikaa mezani kwa ajili ya kupata chakula. Wakati anakula mlango uligongwa, alikuwa ni Jenle kafika baada ya kupata habari kwamba Alisa kazidiwa. Aliingia bila hodi baada ya kuona anachelewa kufunguliwa, ndipo akawakuta hapo mezani wanakula. Du, habari yako Alisa, mbona hujaniambia kama hali yako sio nzuri? Aliongea kwa haraka sana. Alisa alitabasamu kwa aibu. Nilifikiri si jambo kubwa sana. Jenle akamtazama Kipo kwa macho makali na kugundua kitu. Waga nasikia jina la Kipo na hakuwahi kabisa kumuona. Siku hiyo akapata kukutana naye live bila chenga. Huyu ndo mbegu yetu eh? Akauliza kisha akacheka sana. Kipo akainuka na kumpa salamu. Shikamoo daktari. Asante kwa kuja kumwangalia mama watoto wangu. Jenle alitikisa kichwa. I say handsome lakini too weird I say. Umekaa kivita vita wewe. Kipo akapokea zile sifa kwa tabasamu kisha akarudi mezani kuendelea kula. Na Jenle alijiunga nao huku akimsifia Kipo kuwa anajua kukarangiza sana mambo. Baada ya muda alimaliza kula, Jenle akawa ameaga na kuondoka, ila kabla hajatoka akamnongoneza Alisa kitu sikioni. Kwa naye makini, maana huyu mwamba hatabiliki. Na pia ukijisikia vibaya tena usisite kuniambia. Alisa alimjibu Jenle kwa tabasamu na ndipo Jenle akawa ametoka na kuondoka. Akamwacha Alisa akiendelea kuwa chini ya uangalizi wa Kipo. Leo niliogopa sana. Sitaki kuona tena unaanguka barabarani, sawa? Aliongea Kipo akiwa anakaa karibu kabisa na Alisa. Alisa alitazama chini na kumjibu, nashukuru kwa leo lakini usinizoe sana.
Nimekuruhusu tu ndani kwangu kwa sababu umenisaidia na sio kingine zaidi ya hicho. Kipo alinyamaza, akamsogelea zaidi, akachukua mkono wake na akauweka kifuani mwake. Unahisi nini hapa? Akauliza. Alisa alimtazama kwa wasiwasi. Moyo wako unaenda spidi sana. Unapiga kwa ajili yako. Sitaki hela zako. Nilikuja kwa ajili ya dili lakini nikakutana na kitu kingine kabisa. Alinyanyuka kidogo akainama na kumbusu kwenye shavu. Alisa hakukataa, lakini Kipo hakuishia hapo. Akamshika mashavu taratibu, akausogeza mdomo wake na kupokea kwa busu zito tena refu lilokuwa limejaa hisia za moto moto yani. Baada ya sekunde kadhaa Alisa alijinasua kwa aibu, ni kama akili zake zilirudi na kugundua alichokuwa anakifanya sicho. Kipo bado alijingatangata. Sama watoto, lakini moyo wangu umeshafanya makazi. Sitoki, sitaki kutoka. Mchizi ndo kwanza sielewi mtu wangu. Kipo alitabasamu. Alisa alimtazama kwa muda, moyo wake ukawa umechanganyikiwa. Aliyakata mazungumzo kugeuka upande wa pili na kusema, leo lala hapa, lakini sitaki pressure please. A fresh muhuni nimekusoma. Bana, muhuni karuhusiwa kulala nyumbani kwa bibi Alisa. Lakini Alisa anamwambia kwamba hataki usumbufu, hataki pressure, hataki matatizo, ila tu muhuni alale. Jamani, nakwambia fresh muhuni nimekusoma. Nini kitatokea katika usiku ambapo mshikaji anaamua kulala nyumbani kwa Alisa? Sina mwangalia hali yake. Au nyinyi mnatakaje wasikilizaji? Mbona mnakuwa na wivu hivyo? Au mnitaka muuni? Usiku wa Kipo alilala ndani kwa Alisa kitandani kwake mwenyewe. Hakukuwa na maneno mengi, kila mmoja alikuwa na hisia nyingi ambazo hawakuweza kuzifanua. Kila mmoja alijipendelea upande wake, lakini usiku ulivyokuwa unazidi kusonga mbele walijikuta wakiwa wanakumbatiana kimya kimya. Mikono ya Kipo ikiwa imezungusha kiunoni mwa Alisa na kichwa cha Alisa kikiwa kipo kwenye kifua cha Kipo. Mapigo ya moyo wake yalimtuliza. Kipo alikuwa msela muhuni mwenye sauti nzito na mwili uliokuwa umejaa tatu, lakini usiku ule alionekanika kama kimbilio. Alisa alijikuta akiwa anafurahia lile jambo, huku akisema moyoni mwake, ni kama vile nimezoea kuwa na huyu mtu, au moyo wangu tumeanza kubadilika. Alfajiri alipoamka Kipo alinyanyuka kimya kimya akaenda jikoni. Harufu ya chai ilikuwa imeanza kutana ndani ya nyumba. Alisa alipotoka tu chumbani akiwa na nguo za kulalia, alimkuta Kipo akiwa amemwandalia chai mezani. Leo sijapika wali wa msela kama jana. Ni chai ya kistaarabu kabisa. Alimwangalia na kwa tabasamu. Unajua kupika chai hadi inanukia nyumba nzima ise. Alisa alimsifia. Nimejifunza kufuatia majanga. Ukikaa solo lazima ujifunze vitu vya maana. Mtamu tilea kijeshi sana. Alisa alicheka na hiyo ilitosha kabisa kwa Kipo kuamini kuwa kila kitu kilikuwa sawa. Baada ya kunywa chai, Kipo alikusanya kila alichokuwa amekuja nacho akasema, sasa la mama acha nirudi zangu kitaa. Ila jua msera nakupenda na sipo hapo kwa ajili ya pesa wala nini. Nakutaka wewe na mwanetu tu. Mimi sikulazimishi, ndo maana nakupa muda wa kujifikiria. Alisa hakuweza kujibu, maneno hayo yalikuwa ni mazito sana. Yalihitaji moyo wa mama kuweza kuyapuuza. Kipo alipomaliza kuaga aliondoka zake, ila aliahidi kurudi jioni. Ajabu ni kwamba hakurudi jioni kama alivyokuwa amesema. Wala kesho yake hakutuma ujumbe wala kupiga simu. Alisa alishangaa kuona kunyamaziwa ghafla, hata simu yake haimiminiki message kama siku nyingine. Kulikuwa na ukimya ambao ulimchosha moyo. Alisa alipambana kuiambia nafsi yake hakuna umaana wa kumpigia Kipo kutaka kujua hali yake. Siku ya tatu moyo ulishindwa kuendelea kuvumilia. Alimkumbuka mno Kipo na usumbufu wake. Tamaa ya kumuona ikamjaa, akakimbilia kazini kwa Jenle kwenda kutuliza moyo. Jamani Jenle, sijui nimezoea nini kwa huyu mwanaume aise. Aliacha bila neno, lakini mimi hata naumia eti hapa. Mbona ulisema umpende? Kaanza tu kukupunguzia usumbufu, unataka kumpigia tena. Jenle alimwangalia kwa macho yaliyokuwa yamejaa udadisi. Najua maneno niliyoyasema, lakini hata sijui najisikia kama vile kuna kitu ambacho kinanivuta kwake. Basi mpe nafasi, lakini usimtafute sana. Jua hadhi yako. Ila kama moyo wako unalia, nenda kamuone. Alisa alijikuta akiwa anatoka spidi ofisini kwa Jenle na mpango wake ukiwa ni kwenda kumuona Kipo. Aliendesha gari moja kwa moja hadi pale alipokuwa amemshusha Kipo mara ya mwisho, kule mitaa Magomeni. Alipofika hakujua aelekee wapi, maana vichochoro vilikuwa ni vya kutosha. Aliumiza kichwa sana, ndipo akaamua kumuuliza kijana ambaye alikuwa amekatisha mbele yake. Sema, naomba kuuliza, naweza kumpata Kipo wapi? Kipo kagongwa juzi dada. Alikuwa hoi, ila nadhani yupo kwenye chumba chake. Nenda pale nyumba ya mwisho pale, chumba cha kwanza kulia. Alisa aliposikia vile alihisi kudata. Kumbe siku zote hizo Kipo wake alikuwa akiugulia maumivu ya kugongwa na hana habari. Haraka akapiga hatua kuelekea chumba alichokuwa ameelekezwa. Alipofika aligonga mlango na alipofunguliwa alishtuka sana.
Alikuwa ni msichana mrembo wa miaka 20 na kitu hivi, mzuri hatari na vidimpozi mashavuni. Alisa kusema kitu, alijikuta akiwa anaingia ndani moja kwa moja, asisubiri hata kukaribishwa. Kipo alikuwa amelala kitandani, macho yalikuwa yamefungwa, mwili wake ukiwa na bandage sehemu ya bega na mbavuni. Huyu msichana ni nani na kwa nini anakuhudumia? Alisa hakujali kama Kipo ni mgonjwa, yeye alichotaka ni jibu lake tu ili moyo wake uridhike. Ndipo Kipo alishtuka na kumuona Alisa pembeni yake, alitabasamu japo alionekana kujaa na maumivu. Umenikumbuka hadi umefika geto la msela mwenyewe. Sikukupigia simu kwa sababu nakusahau. Sikupigia simu kwa sababu nakusahau, ila sikutaka unione ambavyo nilikuwa nimevurugika namna hiyo. Alijitetea Kipo. Ningeweza kusaidia, lakini hukuniambia. Na huyu msichana ni nani? Alisa alirudia kuuliza swali lake, maana alihisi kama vile hajibii ipasavyo. Jirani tu, amekuwa na roho nzuri, si kama yako. Amefua nguo zangu, amenunulia supu, ameniwekea bandage. Wewe ulisema hutaki mapenzi na msela, si? Kipo alisema vile makusudi kabisa ili kumpima Alisa, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani Alisa alikasirika zaidi na machozi yalimtoka bila hata kutarajia. Kwa hiyo unanifanyia wivu Kipo. Eti unaniambia huyo msichana ni bora kuliko mimi, si ndio? Wivu wa nini sasa? Wewe ndio ulisema kwa mdomo wako kwamba hakuna mapenzi kati yetu. Hata kama lakini naumia mimi. Alisa alilalamika kwa sauti ya chini. Na mimi waga naumia hivyo hivyo pindi unavyokuwa unanikaushia na kujifanya unioni. Kwa hiyo ndo unanilipizia. Sasa naumwa, ningekataa msaada la mama eti. Acha hizo na kuwa na wivu wa kizembe namna hiyo bwana. Unajua kabisa moyo wangu unaenda spidi kwa ajili yako. Wewe peke yako ndo mwenye nguvu ya kumfanya msela adate. Maneno yake akamfanya Alisa tabasamu na kufuta machozi yake. Hakuwa na haja ya kuona wivu tena, ikiwa tayari alithibitishiwa kwamba anapendwa. Alimchukua Kipo hadi hospitali. Huko alipata huduma na vipimo zaidi. Walipewa dawa na matibabu ya kutosha, kisha akamrudisha nyumbani kwake. Sio kwa Kipo, hapana. Sio kwa Kipo, hapana. Alisa alimpeleka Kipo nyumbani kwake. Yaani nyumbani kwa Alisa namaanisha. Sitaki kuja kukuona umefanywa huduma na mwanamke mwingine. Kuanzia leo utakaa kwangu hadi upone. Bado Alisa alikuwa na vichembechembe vya wivu kwa mbali fulani hivi. Hakuna mwingine zaidi yako mama la mama. Alisa alimsaidia hadi kitandani kwake. Lengo lilikuwa ni kumwacha apumzike, ila kabla hajageuka kutoka nje, Kipo alimvuta kwa upole akambusu polepole, kisha akamwambia machoni, moyo wa msela umevunjika, wewe ndio sehemu ya uponyaji wake. Alisa kujibu, alitulia tu akapokea busu jingine la pili lililokuwa limetua mdomoni mwake. Awe malavidavi. Siku ya kwanza Kipo kuishi rasmi ndani ya nyumba Alisa ilianza kwa amani. Mvua ndogo ilinyesha asubuhi na nyumba ilikuwa kimya, kimya kilichojaza hisia ngumu sana zisizotamkwa. Alisa aliamka mapema kama kawaida yake, alikuwa akipika kiamsha kinywa wakati Kipo alitoka chumbani akiwa kwenye tisheti ya Alisa iliyoandikwa Bossy Baby, huku suruali yake duni ikining'inia kiunoni. La mama ni aje? Alijinyosha kwa tabu sana kwa sababu ya maumivu kidogo ambayo alikuwa nayo. Niko poa, vipi umelalaje? Ah, kama mtoto mdogo yani. Alisa akatabasamu kwa akimalizia kuandaa kifungua kinywa. Alipomaliza kama ameandaa mezani, kisha akawa ameanza kula kimya kimya, lakini macho yao yalizungumza zaidi ya midomo. Hata hivyo, baada ya dakika chache Alisa alipomaliza kula, aliinuka kama amechukua mkoba wake tayari kwenda kazini. Leo nikupeleke kazini? Akauliza Kipo. Leo usitoke nje, kuna dawa zako kwenye meza pale, zipo tatu, pamoja na hiyo hapo ya kifua chako. Alijibu Alisa. Mbona unanijali hivi? Usije ukanizoea sana ukashindwa kuniacha wewe. Kipo akatania kidogo, ila alikuwa akimaanisha. Sio kukuzoea tu. Nimegundua pia kuwa kumbe hata giza linaweza kuleta mwanga pia. Kipo alimtazama kwa muda mrefu kabla hajamvuta na kumbusu taratibu shavuni, alafu akasema kwa sauti nzito, usikubali mwanaume yote akukazie macho kazini. Ukiona anapiga stori nyingi, mkumbushe una msela mwenye msalaba mgongoni. Si fuvu tena. Alisa alitikisa kichwa na kucheka kisha kaondoka. Saa 5 asubuhi Kipo alipokuwa peke yake nyumbani hakuweza kustahimili utulivu, aliamua kufanya usafi. Alifagia, akaosha vyombo, hata akapanga makabati ya jikoni. Hakujali kabisa kama alikuwa mgonjwa. Alichohitaji ni kutuliza akili peke yake. Wakati anamalizia simu yake iliita, alikuwa ni Liki. Mzee wa msalaba umezimwa vipi tena, mbona hutokei tena? Ah, nimeamua kumheshimu mwanamke aliyeniheshimu bwana. Usinicheke eti. Msela wa jela kaangukia penzini aise. Sawa, niachie mwaliko basi wa harusi basi. Liki alitania, harusi tena? Yaani hapa ni ndoa ya kimya kimya, si unajua tena muuni sipendi show off eti.
Ila tuwe serious kidogo, ni kweli umehamia kwa manzi? Ali kimapenzi ya ndugu yangu. Eti leo hii nimefungiwa ndani na kuambiwa kwamba nisitoke nje. Ajabu ni kwamba muhuni na ti kabisa yani. Maana penzi la jamaa yake lilikuwa ni la kuchekesha mno yani. Yo, asema ni mwanangu? Pambana, maana huyo manzi ndo familia yako, isiye na damu yako tumboni, na damu yako tumboni huyo. Najua hilo nampenda kichizi yani mshikaji wangu. Sema fresh, nitakucheki baadaye mwanangu. Poa poa. Simu ilikatwa kisha Kipo kama anaenda shughuli zake. Jioni Alisa alirudi nyumbani saa 2 usiku, alimkuta Kipo kama amevalia kaptura na fulana yake akimsubiri mlangoni kama mlinzi wa roho yake. Waliingia ndani wakala pamoja na mara wakaanza kuzungumza. Leo nikiwa na kikao na mwanaume mmoja hivi mwenye mwekezaji, sikutaka niseme mapema maana najua ungepiga kelele wewe. Ulikuwa naye saa ngapi? Kipo akakunja sura maana wivu tayari ulikuwa umeanza kumvaa. Toka saa 7 mpaka saa 11. Kwa nini? Alisa akamtazama kwa mashaka. Unajua hata mgonjwa akiwa ICU hupaswi kumuona kwa saa 4 mfululizo. Na huyo mwanaume alikuwa anakusaidia kwa muda wote. Kipo akaanza kuwa mkali, kitendo ambacho kilimkera Alisa. Unanichokonoa Kipo. Huu ni wivu au ni upuuzi? Nachojua mwanaume yeyote yule anayekaa na mwanamke wangu zaidi ya saa 1 anatafuta kaburi la kujichimbia mwenyewe. Kwa hiyo unanifokea kwa sababu ya kazi yangu. Alisa akawa mpole baada ya kuona Kipo ameanza kuchafukwa. Siwezi kumiliki moyo wako kama sijalinda mwili wako. Ukishindwa kunielewa basi nitasimama tu nyuma yako kama kivuli chako sasa. Maneno hayo yalimshangaza Alisa, aliona huyu ni msela wa tofauti kabisa. Ana ukali, ana wivu na ana wenda wazimu pia, lakini pia ana mapenzi ya kweli yasiyojificha hata kidogo. Wewe si umeona katumbo kangu haka? Kanaonyesha wazi mimi hapa ni Mama Kija. Na ni mwanaume gani ambaye atasubutu kunitupia nyavu katika hali kama hii? Hakuna masela wajali kuhusu kibendi eti. Wanapiga na kuondoka. Kibendi ndo nini? Alisa hakuwa amemuelewa. Si mimba? Basi Alisa akacheka sana mpaka mbavu hana. Ule wivu na hasira zilizokuwa zimewajia dakika chache nyuma zikapotea kabisa. Stori nyingine zikaendelea hadi pale walipoamua kwenda kupumzika ndani. Wakati anamsindikiza chumbani, Kipo alisimama mbele yake akamtazama kwa makini. Nikisema nakupenda simaanishi maneno tu. Nakupenda hadi naogopa siku moja utanichoka. Ila ukinichoka tafadhali niambie nikuache salama. Aliongea kwa sauti ya chini sana. Siku hiyo haijafika na sidhani kama itafika. Walikumbatiana kimya, ila miili yao iliona zaidi ya maneno. Na kilichotokea hapo ni penzi jipya la nguvu lilokuwa limezaliwa kwa kasi sana na kwa fujo za aina yake. Ilikuwa ni siku nzuri ya Jumapili, jua likiwa limezama polepole na joto la jioni likiwa limeenea kwenye chumba cha Alisa. Kipo alikuwa ameketi karibu na kiti akimwangalia Alisa aliyekuwa amesimama kando ya dirisha, mikono yake ikiwa inasugua kidogo tumbo lake lililokuwa linazidi kuonekanika vizuri. Alisa, najua mambo yamekuwa magumu kwa wote wawili, lakini najivunia sana kuwa hapa pamoja na wewe. Nilipokuwa kituoni, ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa DJ, kuandika mziki unaoamsha watu. Na leo nipo hapa na wewe. Ni kama ndoto yangu imeanza kufanikishwa kwa njia tofauti. Kipo, sikujua kama umeishi kituoni. Nilifikiri kwamba maisha yako yote yalikuwa ni tofauti kidogo. Alisa alishangaa. Ndio, nililelewa kituo cha watoto yatima tangu mdogo, maana baba na mama walikuwa hawana nafasi au na uwezo wa kunilea. Mtaa ndio mzazi wangu. Kila kona niliyoizoea ni hadithi ya kuishi maisha magumu, lakini mziki ulikuwa ni tumaini langu mimi, sehemu ambayo nilipata pumziko. Siku moja nataka uone dunia yangu kupitia mziki wangu. Ngoja na mimi nikuambie kitu. Najua nilikuambia kidogo kuhusu mama yangu. Alikuja mara chache sana kwangu, maana alikuwa anaishi Sweden na ana familia yake na mzungu mmoja. Hivyo mimi nikajifunza kuishi peke yangu, ni kujitafutia kila kitu mwenyewe. Na ndio maana toka uanze kunijua sijawahi kabisa kukutambulisha kwa ndugu yangu yote yule. Alijieleza Alisa. Kwa hiyo sisi wote hapa tunajua namna ya kuishi peke yetu, kujiwekea mikakati ya kuishi. Na sasa ninafurahi sana kwa sababu hatuko peke yetu tena. Mimi na wewe tunaweza kuanza safari mpya. Najua bado hujapona majeraha ya zamani, lakini nitakuhudumia na kukupenda kila hatua. Alisa cheka kidogo na kuangalia chini kisha akasema, Kipo, najua waga unavuta sigara kila mara na mara nyingine unakuwa mkali, lakini nimeona mabadiliko kidogo. Siku hizi unajaribu kuacha, ni vizuri sana kipenzi. Ni kweli yote kwa sababu napenda sana. Najua haujapokea hisia zangu vizuri kabisa, lakini hiyo inatoka kwenye wivu na hofu yangu ya kukupoteza. Najua nimekuwa ni mtu mbaya hapo kabla, lakini sasa nataka kubadilika. Alijibu Kipo. Unajua ni mwanaume mzuri sana, sema tu ni vile Watu wamekuhukumu mapema. Nilikuona tu kama jambazi usiyekuwa na maana. Nisamehe kwa hilo. Nao ndo nahisi naona jinsi ambavyo ulivyo na umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu. Nakumbuka wakati ule nilipokuwa nimeanza kukuambia mapenzi yangu. Siku zote nimekuwa na hofu ya kukupoteza. Maana wewe ni kitu muhimu zaidi kwangu. Najua bado una changamoto, lakini nataka tu tuchukue hatua moja baada ya nyingine. Siku zote nitakupenda. Umefanya mpaka msela ananyenyekea hivi na sio kawaida yangu mimi. Alisimtazama kidogo na mpaka pale alikuwa anampenda Kipo vibaya mno, ni vile tu hakuwa amemtamkiaga neno la upendo. Hii ni mara ya kwanza kabisa ninasema haya kwa sauti kubwa sana. Nakupenda Kipo. Siku zile nimekuwa kujificha hisia zangu, lakini leo najua ni wakati wa kusema ukweli. Nakupenda pia Alisa. Hii ni mwanzo wa maisha yetu mapya. Nitafanya kila niwezalo kuhakikisha tunakuwa pamoja, tukikabiliana na changamoto zote pamoja. Kipo, nimefurahi sana kwamba umekubali kubaki hapa nyumbani kwangu, kujali ujauzito wangu na hata kujaribu kubadili tabia zako mbaya. Ani kwako na kwa ajili yako na mtoto wetu. Na kuacha mabadiliko mabaya kwa sababu nataka kuwa mtu bora kwako. Najua kuwa siku nyingi ulikuwa umepitia mateso makubwa, lakini unajua nini? Hii ndio fursa yetu ya kuwa pamoja, kuanzisha familia yetu na kuishi maisha bora. Tunaweza kufanikisha haya yote. Alisa alitabasamu. Tungekuwa na familia imara. Kila siku ningependa kukuonyesha upendo wangu kupitia vitendo, si maneno tu. Najua nimekuwa ni mtu wa ubabe na wivu, lakini sasa nataka uwepo wangu uwe ni msaada kwako. Ila jua tu mama, wivu uko pale pale aise. Hata mimi pia uko pale pale. Walai Kipo, usisubutu kuniacha. Hii ni mara yangu ya kwanza kuhisi upendo wa kweli kutoka kwa mtu. Najua nataka tu ujue kwamba hata ikiwa maisha yatakuwa magumu vipi na wakati mwingine nitaonekanika kuwa mkali, moyo wangu utakuwa ni mtamu kwako kila wakati. Ujauzito wako ni baraka kwetu na nitahakikisha kwamba unapata kila msaada unaohitaji. Wakiwa wamekaa pembeni, kwa macho yao yalikuwa yamekutana mara kadhaa, wakitabasamu kwa upole na hisia za mapenzi. Walijua safari yao ilikuwa imeshaanza rasmi. Hali ya furaha na matumaini ilikuwa imeanza kuwachukua, na kila mmoja alikuwa amehisi kuwa amepata sehemu salama ya kuishi. Wanakubaliana kuanzisha mapenzi yao huku wakiendelea kuishi pamoja na kuwa pamoja. Ikawa wazi kuwa Kipo na Alisa ni wapenzi. Je, kitaendelea nini ikiwa hakuna penzi lisilokuwa na migogoro? Tukutane katika sehemu ya 5 tupate kuona baada ya migogoro kuibuka nini kilitokea katikati yao. Migogoro ilitokea upande gani na ilikuwaje? Unaambia miezi 8 imepita sasa, miezi 8 ya maumivu na furaha na mabadiliko na mshangao. Nyumba ya Alisa ilikuwa kimya asubuhi hiyo, isipokuwa sauti ya kelele ndogo tu ya sufuria jikoni na sauti ya muziki wa taratibu uliotoka kwenye spika ndogo sebuleni. Kipo alikuwa anaandaa chai bwana, akiwa na aproni ya pinki yenye maandishi Bossy Baby, ambayo Alisa alikuwa amemlazimisha kuvaa siku ya kwanza walipoanza kuishi pamoja. Alisa alitoka chumbani taratibu, tumbo lake kubwa la ujauzito lilikuwa limemtangulia. Alivaa dera laini sana, macho yake yakiwa ya amani. Alipomkaribia Kipo alimsogezea mikono yake kutoka kwa nyuma na kumkumbatia kiunoni. Unajua sikuwahi kufikiria nitaweza kukupenda hivi. Alisa alikuwa ameongea kwa sauti ya chini. Kipo aligeuka na kumtizama, alikuwa bado na makovu ya maisha ya mtaani, sura ya mtu asiyeamini bahati nzuri, lakini sasa alikuwa mwanaume wa familia. Alikuwa na dhamira ya kumlinda Alisa na mtoto wao. Na mimi sikujua kuna wanawake wa dunia hii wanaweza kuniangalia kama wewe bila kuniogopa, alisema huku akiwa anagusa tumbo lake. Twende tukamuone mtoto wetu leo na mama. Alisa akatabasamu. Ilikuwa ni siku ya kliniki, muda wa kuangalia maendeleo ya mtoto ya watoto. Walikuwa wanakaribia na mwisho wa safari Alisa ya kujifungua. Wakiwa kliniki kwa Daktari Jenele, Jenele mwenyewe aliwapokea kwa bashasha kubwa sana. Alimwangalia Alisa kwa upendo kisha akamtizama Kipo. Hebu karibuni kwenye ultrasound room hapo. Kuna kitu kizuri sana leo, alisema Jenele kwa bashasha sana. Alisa alilazwa kitandani huku Jenele akiweka jeli baridi tumboni. Kipo alishika mkono wake. Sauti ya mashine ikasikika kisha picha ya watoto ikaanza kuonekana. Hongereni, mtajifungua mapacha wawili na wote ni wa kiume, Jenele alisema kwa sauti ya furaha sana. Alisa alishtuka, machozi yakamtoka. Kipo alinamisha kidevu chake kwenye bega la Alisa na kumbusu kwa upole sana. Wataitwa nani? Jenele kama ameuliza huko anafuta jeli. Alisa alicheka kwa aibu fulani hivi. Moja nitamwita Justice kwa sababu watoto hawa ni haki yangu mimi.
Na mwingine King, kwa sababu lazima ajue kama mamake ni malkia. Kipo aliongeza haraka sana kufanya wote watatu wacheke kwa sauti. Walipomaliza hawakukaa sana pale hospitali, maana Alisa alidai amechoka, hivyo wakarejea nyumbani. Furaha yao ilikatizwa alipofika getini na kukuta gari jeupe limepaki. Alisa akasimama kidogo hivi, moyo ukamdunda. Ni gari ya mamangu hii, alisema kwa sauti ya mashaka sana. Walipoingia ndani, mamake Alisa alikuwa sebuleni, alikuwa amekaa kimya, macho yake yapo kwenye picha ya Alisa na Kipo iliyokuwa ukutani. Alisa alitembea taratibu sana. Mama, hujasema kama nakuja? Kama nisingekuja bila taarifa, ningepata taarifa. Mama yake alijibu kwa sauti ya baridi sana. Kisha macho yake yakatua kwa Kipo ambaye alikuwa amevaa fulana ya kuchanika, pete kubwa sikioni na tatu za mkononi zilizokuwa zimejazwa. Huyu ni nani? Kipo alishika tumbo la Alisa kwa utulivu sana. Mimi ni Kipo, mpenzi wa binti yako na baba wa watoto wake. Kimya kilitanda kwa sekunde kadhaa. Mama Alisa alikuwa anatizama tumboni kisha akarudisha macho kwa Kipo. Watoto? Akarudia kwa mshangao kisha akauliza. Alisa, una ujauzito wa miezi mingapi na haujanijulisha? Na unaniambia tu kama mzaha mzaha tu kwamba huyu muhuni asiyekuwa na mbele wala nyuma ndio baba wa watoto wako? Mama, Alisa alisema kwa sauti ya utulivu sana. Sikuweza kukuambia mapema, nilikuwa na changamoto nyingi. Na changamoto gani? Mama yake alimkata kauli yake kwa ukali sana. Alisa alikaa kimya kwa muda, halafu akasema, nilitaka tu upate habari wakati nikiwa tayari. Kipo amekuwa na mimi kipindi chote hiki. Ni mzazi mwenzangu na mwanaume niliyemchagua. Mamake hakuridhika. Akanyamaza siku hiyo kwa sababu ya uchovu wa safari. Alisema anahitaji kupumzika, lakini moyoni mwake hakuamini kilichokuwa kinaendelea. Siku iliyofuata asubuhi, mamake na Alisa aliondoka mapema sana bila kumwaga Alisa. Alifika hospitali kwa Jenle, lengo likiwa ni moja tu, kutaka kujua ukweli ambao alikuwa anahisi mwanae anamficha. Karibu sana mama, Jenle alimsalimia. Nimekuja kujua ukweli wote kuhusu binti yangu, usinifiche, alisema kwa ukali wa mama mwenye hofu. Jenle alikaa kimya kwa sekunde chache kisha akasema kwa sauti ya upole lakini yenye uzito. Mama Alisa alipokuja kwangu alikuwa amepoteza matumaini. Tuligundua kwamba ana uvimbe kwenye kizazi chake, na nilimpa muda wa mwisho kama asingepata ujauzito ndani ya miezi 11 tangu wakati huo, basi asingepata tena kwa njia ya kawaida. Ina maana kwamba tungemfanyia upasuaji basi asingeweza kuja kuzaa tena. Mama Alisa alitikisa kichwa chake polepole akanyamaza. Jane akaendelea. Wakati wa giza alifanya maamuzi magumu. Alitaka mtoto kwa gharama yote ile. Akaamua kumlipa mwanaume ili amsaidie kumpa ujauzito. Alimlipa? Mama Alisa akauliza kwa mshangao. Ndio, Jane akakiri. Mwanaume alikuwa Kipo. Ilianza kama makubaliano ya pesa, hakukuwa na mapenzi wala matumaini ya uhusiano. Lakini baadaye mambo yalibadilika. Mama Alisa alikunja uso. Ilibadilika vipi? Kipo hakulazimisha kitu. Hakujitokeza kwa tamaa. Kwa muda akawa msaada mkubwa sana kwa Alisa, hasa kihisia, kiakili na hata kimwili. Na hatimaye mimba hiyo aliyoibeba haikutokana na mpango wa awali wa biashara. Ilikuwa ni mimba halali kabisa ya kawaida ya upendo. Mama Alisa alinyamaza kwa muda mrefu. Uso wake ulikuwa ni mgumu kwa mtu kuusoma, lakini macho yake yalikuwa na mchanganyiko wa mshangao, maswali na hasira aliyojificha. Asante kwa kusema ukweli, alisema taratibu. Lakini usifikiri hilo kwamba litanifanya nimkubali huyo mtu kirahisi. Nitamchunguza mwenyewe, sitaki mwanangu aumie. Alisema kama ametoka kule ofisini. Kwenye akili yake hakumtaka kabisa Kipo. Kama lengo lake lilikuwa ni kumpa mimba Alisa, si alishampa. Kilichomfanya aendelee kumganda binti yake ni kipi? Tena muhuni mwenyewe bwana, tatu mwili mzima kama kibao cha kashata. Kama ni vita ndo kwanza ilikuwa mbichi kabisa. Aliapa iwe isiwe lazima Alisa akae mbali na yule muhuni. Je, mama Alisa atafanikiwa kumtenganisha Kipo na Alisa? Baki na mimi tujue. Siku ilianza kwa kimya kizito ndani ya nyumba ya Alisa. Jua la asubuhi lilikuwa limejipenyeza dirishani likiangaza uso wa Kipo aliyekuwa ameketi mezani akiwa amevaa t-shirt nyeusi na suruali ya jinsi iliyokuwa imechakaa. Mkononi alikuwa ameshikilia kikombe cha kahawa. Macho yake alimtizama mama Alisa ambaye alikuwa amekaa upande wa pili wa meza. Alisa alikuwa jikoni akijiandaa kupika, lakini masikio yake yalikuwa mezani. Mama Alisa, Kipo alianza kwa sauti ya utulivu sana. Nashukuru kwa kuja kumjulia hali mwanao. Si jambo la kawaida kwa mzazi kusafiri umbali wote kwa ajili ya upendo. Mama Alisa hakutabasamu. Sitaki maneno matamu, nataka ukweli. Wewe ni nani hasa na unafanya nini maishani kwa Alisa? Unampongana binti yangu? Kipo alitulia kwa sekunde chache, alimwangalia moja kwa moja machoni bila uoga. Naitwa Kipo Tich.
lakini wengi wanapenda kuniita Kipo. Nilizaliwa Tandale kule mitaani, ila nimekulia Magomeni. Nimelelewa kituo cha watoto yatima, nikapigania maisha yangu kwa mikono miwili. Niliwahi kufungwa, niliwahi kuiba, lakini siku hizi sio vile. Nilibadilika, na mwanamke aliyekaa pale jikoni ni sababu ya mimi kuwa na mabadiliko kama hayo. Mama Alisa alikunja uso. Unajivunia kuwa ulikuwa mwizi? Unajua huyu binti alikulia katika mazingira gani? Alisomesha watoto wenzake huyo. Alijituma. Sasa umemrudisha nyuma. Na hata hamjaniambia kwamba alikuwa na shida kupata mtoto hadi jana niambie mimi. Alisa aligeuka ghafla. Aliacha kile na kuwafuata mezani. Mama, nilikuogopa. Nijua usingeweza kuvumilia ukweli huo. Kwamba ulikuwa tayari kuomba mtoto kwa mtu usiyemjua, kwa muhuni wa mtaani. Mamake alirusha swali kwa ukali sana. Mama, Alisa alilia. Huyo unayemuita muhuni ndiye ambaye amenifanya mimi niishi tena. Nikiwa nimevunjika moyo, nimechoka, na ndiye aliyenishika mkono. Ukatili wa dunia uliniharibu, lakini upendo wake ulinijenga tena. Yeye ndiye kampani pekee kwenye maisha yangu. Wakati ukiwa Sweden kwenye maisha yako huko, mimi nilikuwa na Kipo. Kipo alinamisha kichwa chini hata hakusema kitu. Maumivu ndani yake yalikuwa ni makali kuliko maneno. Mama Alisa alisimama. Sikiliza Alisa, kama kweli unataka kuniheshimu kama mama yako, basi utaachana na huyu mtu. Makubaliano yalikuwa akupe mimba ondoke, na anatakiwa kufanya hivyo. Ukikataa basi najua nasubiri kifo, maana sina binti tena mimi. Maneno hayo yaliuchoma moyo sana wa Alisa kama kisu. Alikaa kimya, machozi yakimtiririka mashavuni. Eti atengane na Kipo? Na jinsi anavyompenda kama chizi, ataweza kweli? Kipo alinyoka polepole. Nitakuwa chumbani, nisikuzidishie pressure. Akaondoka kwa utulivu akimwacha Alisa akiwa anatetemeka. Usiku huo Kipo alikaa kitandani akiwa ameshika simu yake, akaandika message ndefu ambayo alipanga kumtumia Alisa. Malkia wangu Alisa, najua moyoni mwako unanipenda kama ambavyo mimi nimejitolea kwa ajili yako, lakini sio ni haki kukusukuma katika upendo na familia yako. Nimetoka mbali sana, na hata kama nimebadilika bado watu wananiona mchafu. Usijitese kwa ajili yangu, jifungue salama. Watoto wetu watajua kuwa baba yao aliwapenda kabla hawajazaliwa. Nimeondoka sio kwa sababu siwezi kupambana, bali kwa sababu sipendi kukuumiza. Kama siku moja moyo wako utanitaka tena, utanipata. Nitakupenda daima. Alisoma tena ule ujumbe kisha kama usevu. Alianza kukusanya kila kitu chake, akatoka na begi mkononi. Alimtazama Alisa kwa mbali aliyekuwa amelala kwenye sofa, macho yake yamemvimba kwa machozi. Akambusu paji lake la uso kwa upole. Uwe salama mama watoto wangu. Kisha kaondoka kwa utulivu ule ule aliokuwa ameingia nao kwenye maisha yake. Alipofika mbali, ile message aliyokuwa ameisave sasa akawa ameituma kwa Alisa. Asubuhi Alisa aliamka kwa hofu ya kawaida ujauzito. Alipotazama saa ilikuwa ni saa 2:30 asubuhi. Alishangaa kujikuta kalala pale pale kwenye kochi na hata Kipo hakuhangaika kumpeleka chumbani. Aliinuka na kuvuta mdomo kisha akawa amemuita Kipo kwa jina la utani. Oi muuni wangu we. Lakini hapakuwa na majibu. Alipoingia chumbani, chumba kilikuwa kitupu. Aliporudi sebuleni akachukua simu yake, ndipo akakutana na ujumbe kutoka kwa Kipo. Aliusoma, miguu yake ikakosa nguvu, akaketi sakafuni akalia kwa uchungu. Mama amemfukuza. Mama Alisa alimshika mabegani kwa huruma na kumwambia, binti yangu, siwezi kukubali uharibikiwe. Ule ni upofu wa muda, utapona. Alisema vile bila kujua katika moyo wa Alisa kilichopotea hakikuwa mwanaume tu, bali moyo wake mzima yani. Alisa alivumilia siku ya kwanza na siku ya pili akashindwa. Alikuwa ameketi kitandani, macho yake yakiwa yamegandia kwenye simu. Alijaribu kumpigia Kipo mara kadhaa ila hakuwa akipokea simu. Na yote hii ni kwa sababu ya mama yake. Mbaya zaidi, upweke ulimuumiza na kila kona ya nyumba yake ilikuwa ikimkumbusha Kipo. Alijaribu kulala mara kadhaa lakini usingizi haukuja. Hatimaye alichukua koti lake akavaa viatu vyake na kutoka kimya kimya. Aliagiza bajaji moja hadi Magomeni, mahali ambapo Kipo alikuwa akiishi. Wakati bajaji ikiwa inaondoka, yeye alikuwa amepiga hatua zake haraka haraka mpaka mlangoni kwa Kipo, na pale ndipo penzi lake lilipokuwa limejificha. Aligonga mlango kwa upole sana. Kipo, ni mimi. Baada ya sekunde chache Kipo akajitokeza akiwa amevaa vesti nyeupe na suruali ya kulalia. Macho yaligongana kwa muda mfupi tu kabla ya miili yao kukumbatiana kwa nguvu sana, kana kwamba hawakutaka kuachana tena. Nimekosa pumzi bila wewe, Alisa alisema kwa sauti ya chini sana. Najua mamangu.
Najua mamangu anielewe, lakini mimi ninajua moyo wangu upo kwako wewe. Kipo hakusema neno, akamshika mkono na kumkaribisha ndani. Usiku walilala wakiwa wamekumbatiana kitandani, kitanda kidogo kilicho kimeshikiliwa kwa mbao chakavu. Lakini kwa Alisa kilikuwa na thamani kuliko godoro lake la bei ghali la nyumbani. Kulikuwa na kelele nje za muziki wa taarabu. Kulikuwa na kelele nje za muziki wa taarabu kutoka jirani, watu wakipiga dominos na harufu ya chipsi na mishkaki, lakini ndani ya chumba hicho kulikuwa kimya, kimya cha mapenzi. Hakika alikuwa akifurahia penzi la uswahilini tena la muhuni kama Kipo. Asubuhi yake Alisa alikuwa amemtumia Jenda message. Best, nipo kwa muhuni wangu. Nimechoka na drama za mama. Huku ni raha tupu, sitaki kurudi. Jenda alicheka tu, lakini akahifadhi siri hiyo moyoni. Upande mama Alisa aliamka saa 2 asubuhi na kushangaa kuto kumuona binti yake. Alianza kuhisi vibaya. Simu yake ikawa ipatikana, alimpigia Jenle kwa wasiwasi mkubwa sana. Halo Jenle, naomba unisaidie. Alisa yupo nyumbani na sijui yuko wapi. Jenle alisita. Yupo salama mama, yuko kwa Kipochi. Kwa nani? Mama Alisa akarusha swali hilo kwa sauti ya juu sana. Una maana yuko kwa yule tapeli? Jenle hakujibu, lakini mama Alisa alikuwa tayari amepata jawabu lake. Alikata simu kwa hasira huku akivuta pumzi na kuzishusha kama mbogo. Jioni siku Alisa alirejea nyumbani kwa muda mfupi kuchukua vitu vyake. Mama yake alikuwa sebuleni akimsubiri kwa hasira sana. Ulikuwa wapi usiku kucha? Akauliza bila salamu. Alisa akamtizama tena kumwambia, nilikuwa kwa mpenzi wangu. Huyo panya wa mtaani. Huyo ambaye hana mbele wala nyuma. Alisa, hivi nimekulea miaka yote hapa ukaja kufuata mwanaume kama huyo? Alisa alikuwa mtulivu, lakini macho yake yalitoa hasira za ndani. Mama, nimechoka kuishi kama kwa masharti. Najua unataka niwe na mtu wa hadhi, lakini mimi nahitaji mtu wa moyo. Na Kipo ndo huyo. Walibishana kwa dakika 10 nzima kabla Alisa hajajifungia chumbani kwake kwa hasira. Usiku huo hakulala nyumbani. Alienda na Magomeni huku akiwa ameweka baadhi ya nguo zake kwenye begi dogo la kusafiria. Taratibu alikuwa anahamia kwa Kipo. Siku kadhaa baadaye mama Alisa alipata taarifa kutoka kwa mfanyakazi wa saluni kwamba Alisa alikuwa ameonekanika maeneo ya Magomeni. Alianza kuchunguza taratibu na hatimaye alikuja kujua mahali Kipo anapoishi. Siku hiyo alisubiri Alisa atoke kwenda kazini kisha akafunga safari moja kwa moja hadi Magomeni. Alipofika alipiga hodi kwa hasira, Kipo akafungua mlango akiwa na tisheti yake ya zamani. Mama Alisa alimtizama juu hadi chini kisha akasema, mimi ni mama wa Alisa. Nimekuja kukumaliza rasmi. Kipo alikaa kimya kwanza bila hata kujibu chochote kile. Sio kama hakuwa na cha kuongea, sema ni vile tu hakutaka kumvunjia heshima. Huwezi ukaizidi familia yetu. Nimevumilia vya kutosha. Wewe si mwanaume wa hadhi ya binti yangu. Kwa hiyo akatoa cheki kutoka kwenye pochi yake. Hii ni milioni 10, chukua. Tafuta maisha yako. Mpotezee binti yangu, acha kumchanganya. Kipo aliangalia ile cheki kwa muda mrefu akaitazama kisha kama ikunjua vizuri kana kwamba vile atakubali. Lakini alipokuwa ameinua macho yake alikuwa ni mazito kama shoka. Samahani mama, alisema kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. Hela yako haina thamani mbele ya moyo wangu. Sitamwacha Alisa. Sio kwa pesa. Sio kwa viti. Sio kwa pesa, sio kwa vitisho. Huyu sio dili ya biashara bali ni mpenzi wangu mimi. Na mimi sasa ndio muhuni wake wa moyo sasa. Na mimi sasa ndio muhuni wake wa moyo. Mama Alisa alijaribu kuzungumza lakini Kipo akainua mkono wake kwa upole sana. Na kama kweli unamjali mwanao, mwache afurahie maisha. Hili ni penzi lake, sio la kwako. Mama Alisa mtazama akatetemeka kwa hasira lakini hakuwa na la kusema tena. Akageuka na kuondoka, miguu iligonga kwa kasi chini ya barabara ya vumbi. Lakini moyo wa Kipo ulikuwa umeshaamua. Hakuwa tayari kuuza penzi lake hata kwa bilioni. Baada ya Mama Alisa kuondoka, Kipo alikuwa amekaa kwenye stuli yake ya mbao ndani ya chumba kidogo kilicho alichokuwa amekizoea kama ikulu yake, ama upendelea kupaita headquarters za mgambo, yani makao makuu ya mgambo. Mikono yake ilikuwa imeegemea kwenye goti, kichwa chake kikiwa kipo chini, macho yake yalikuwa yamejawa na mawazo. Alikumbuka ile milioni 10 alikuwa amepewa, akajikuta akiwa anacheka mwenyewe. Aliona kama yule Mama Alisa alikuwa anamdharau mno na kumuona kapuko. Sema yeye ni muuni, kudharaulika ni kitu cha kawaida kwake. Lakini swala la kumwacha Alisa ni ngumu mno. Anampenda kupindukia na angelikuwa ni mtu mwingine angemtia mabanzi ya mgongo. Sema kwa kuwa yule ni mama mkwe, Alinyamaza tu hata kumwambia Alisa ile tukio lilikuwa limetokea. Siku ya pili mama Alisa hakushinda nyumbani. Bado alikuwa anatafuta njia ya kuweza kuteketeza penzi la binti yake. Hivyo akaona hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kumsaidia vizuri zaidi ya Janelle. Alifunga tena safari mpaka ofisini kwake. Alipofika alipokelewa vizuri na kuanza kusimulia shida zake. Jane, naomba msaada wako, Mama Alisa alisema huku macho yake yakiwa yamejaa hila kweli kweli. Binti yangu anazidi kupotea kwa huyo muuni. Nijaribu kwa amani akakataa. Nikatoa ofa ya fedha akakataa. Jane alimwangalia kwa tahadhari. Na unataka nifanye nini mama? Tumpangie jambo la kumvunja moyo Alisa kabisa. Tufanye maisha ya Kipo yawe mabaya kiasi cha Alisa kumsahau. Jane alikuwa kimya kwa muda, hakuwa mtu mbaya, lakini upendo wake kwa Alisa kama rafiki yake ulikuwa ni mkubwa sana. Hakuwa na mapenzi kwa Kipo hata kidogo. Japo hakuonyesha, ila hata yeye mwenyewe alikuwa azani kama Kipo ndo mtu sahihi kwa rafiki yake. Mimi na watu wangu, alisema taratibu. Tutamtengenezea kesi, atakamatwa na kutupwa gerezani na hakuna mtu atakayejua ni wapi alipo. Atakaa huko hadi tutake. Alisema Jende, utazani sio yeye ambaye alikuwa anasapoti penzi lao mwanzoni kabisa. Mama Alisa alitabasamu kwa mara ya kwanza. Efanya hivyo, nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa na nitakupa support ya fedha. Hakuna shida mama. Jane alipiga simu mbili tatu kwa watu wake, mambo yakakaa sawa, wakawa tu wanasubiria mpango wao ukamilike. Basi usiku huo Kipo alikuwa zake njiani kurudi nyumbani baada ya kwenda kununua dawa za maumivu kwa ajili ya Alisa. Hali ya mjamzito ilikuwa nzuri siku hiyo hiyo, alikuwa anataka pindi atakapokuwa amerudi basi apate dawa za maumivu. Alitembea kwa miguu, mikono yake ikiwa imeshikilia mfuko wa plastiki. Ghafla gari jeupe likawa limesimama mbele yake kwa kasi na wanaume wawili wakawa wameshuka na kumkamata kwa nguvu. Wewe ni Kipochi, tunakushikilia kwa tuhuma za utekaji na mauaji. Hapana, hapana bwana, sijateka mtu, sijaua mimi mtu. Kipo alipiga kelele, lakini mtaa ulikuwa kimya sana. Giza lilikuwa limeenea, hakuna aliyeona, hakuna aliyejua. Akatupa kwenye gari na kwa haraka sana wakaondoka naye, japo hadi wanafanikisha kumpakia kwenye gari walitoka jasho na meno. Maana Kipo hakukubali kukamatika kirahisi. Upande wa getro la Kipo, Alisa alifika na tabasamu kwa kama kawaida. Alikuwa na supu aliyokuwa amenunua mgawani. Aligonga mlango mara kadhaa, lakini hakuna aliyekuwa amefungua. Akaingia akakuta mlango haujafungwa kwa ndani. Chumba kilikuwa kimya, hakukuwa na dalili ya mtu. Simu ya Kipo haikupatikana. Akiwa na supu yake mkononi, moyo wake ukaanza kupiga kwa kasi sana. Labda ametoka kidogo, alisema akiwa anajifariji. Lakini muda ulizidi kusogea kwa kasi, bado Kipo hakuonekana. Siku iliyofuata Alisa aliamka mapema akiwa na shauku ya kumtafuta mpenzi wake. Alienda hadi kwa Riki, rafiki wa karibu sana wa Kipo. Riki, umemwona Kipo? Riki akaonekana kushangaa. Mimi toka jana sijamuona. Simu yake haipatikani. Ulijua kama anaenda wapi? Hakuniambia, Alisa alijibu kwa hofu sana. Wasiwasi huu sio wa kawaida, Riki alisema. Tujaribu kuulizia magomeni kote huko. Walizunguka kwa saa kadhaa bila mafanikio. Hakuna mtu aliyekuwa amemwona Kipo. Ilikuwa ni kama vile alimezwa na ardhi. Alisa alipokuwa arudi nyumbani jioni hiyo, macho yalikuwa mekundu kwa machozi na miguu ikawa haina nguvu. Mama yake alikuwa amemsubiria sebuleni. Haya sasa, umeona matokeo ya upuuzi wako? Mama yake alikuwa ameanza. Matafadhali, hivi unafurahi anavyoumia? Alisa kama amesema kwa sauti ya kuteteleka hivi. Na kuambia jambo ambalo hutaamini, lakini kama mama yako nimeamua kukuambia. Alisa alinyamaza kama amemtizama kwa macho aliyokuwa amekosa tumaini. Huyo Kipo wako alipokea milioni 10 nilizokuwa nimempa kama ahadi ya kukaa mbali na wewe. Alikubali na akatoroka. Kimya kilitanda. Alisa kama amecheka sana, maana aliona kama mama yake anajaribu kumchekesha wakati ana huzuni. Mama Kipo hawezi kufanya hivyo, hana roho kama hiyo. Ndio maana hujamuona. Alikubali hela na kukutema wewe, mama yake alisisitiza. Lakini macho ya Alisa alionyesha kitu tofauti, si huzuni tu bali upinzani. Mama, najua una uwezo wa kupanga hila. Na mimi hata hili la kutoweka kwake ni mpango wako wewe, lakini hata ufanye nini, mimi siwezi kumwacha. Mama yake alishtuka sana. Una maana gani? Alisa alifunga shati lake vizuri, akanyanyuka taratibu. Nitaendelea kumtafuta hadi nimpate. Na hata kama ni kweli alipokea hela, bado ni bora kuliko maelfu ya wanaume matajiri waliokuwa wananidharau mimi. Je, Alisa atafanikiwa kujua wapi alipo Kipo? Kama alivyosema, Alisa akaendelea kumtafuta na hakuwa na mtu mwingine zaidi ya Liki tu ambaye alionyesha kumsupport zaidi. Lakini kila jitihada alizokuwa zilikuwa zinagonga mwamba, tumaini la kumpata Kipo likapotea kabisa. Likituishia hapa leo, tuanze upya kesho, si unaona hali yangu jamani? Alisa alisema kwa sauti ya uchovu, akashika tumbo lake lililokuwa limevimba. Tumeenda mpaka Gamboni leo.
Alisa, tumezunguka hadi Tabata. Hata mpiga debe mmoja hamjui Kipo. Hii si kawaida. Rika alisema kwa mashaka sana. Alisa akainamisha kichwa chake chini na kusema, Liki, niwe mkweli, unadhani bado yupo hai? Liki alikaa kimya alafu akavuta pumzi. Sikupi matumaini ya uongo, lakini tusisahau kwamba Kipo ni survivor. Ila kama kuna mtu amemteka basi huyo mtu ana hela. Mpango ni mkubwa sana Alisa. Kuna mtu mkubwa sana anahusika na ile. Huyo mtu anaweza kuwa mamangu. Alisa aliuliza kwa sauti ya kutetemeka hivi. Lika akamtizama, sitaki kuamini lakini mama yako hajawahi kumpenda Kipo. Huwezi jua. Alisa akanyamaza akashika tumbo lake polepole. Anawatesa watoto wake kwa sababu tu hampendi baba yao. Maongezi yalikuwa yameishia hapo kwa Alisa akarudi nyumbani ikiwa tayari ni usiku. Alikuwa akachoka sana hata hakutamani kula. Mama, sihitaji kula, Alisa alisema huku akiwa anajifungia chumbani. Huwezi kuishi kwa maumivu Alisa. Kipo hakufaa kuwa wako yule. Malisa alisema kwa sauti ya ukali sana. Mama, sijui uko radhi nife tu ili ujue kama nilimpenda kweli. Acha hizo Alisa. Wewe ni mama sasa hivi. Angalia mimba yako badala ya kulialia hapa. Nilitaka mimba kwa ajili ya Kipo. Nilimtaka awepo siku nitakapokuwa nawapata wanaye. Sio wewe. Alisa aliufunga mlango wake wa chumbani kwa ufunguo ili mamake asizidi kumsumbua. Baada ya wiki mbili kupita, mambo yakawa vile vile. Kipo hakuwa akijulikanika ni wapi alipo. Kiasi fulani Alisa alikuwa amepunguza kasi ya kumtafuta kwa sababu ya hali yake ya ujauzito. Sasa wiki hiyo Lisa alipokuwa jikoni alihisi maumivu makali sana. Akajishika tumbo lake, damu ikaanza kumteleka. Mama, mama, aliita kwa sauti ya juu na mamake alimkimbilia akitokea sebuleni. Twende hospitali haraka sana. Walitoka mbio mbio kuelekea hospitali. Tayari Janle alikuwa tayari kwa ajili yake. Alipelekwa theater akajifungua mapacha wake wawili, kisha wakamfanyia upasuaji wa ule uvimbe na kazi ikawa imekamilika, japo Alisa asingeweza kuja kubeba mimba tena. Huko nje mamake Alisa alikuwa ameketi nje akitetemeka. Jenle alitoka akiwa na sura ya tabasamu lenye huzuni. Watoto wake wote wapo salama, mapacha wawili wa kiume wenye afya. Mamake Alisa aliangua kilio. Asante Mungu wangu. Lakini Jenle akaendelea, ndio hivyo, hata kuja kubeba mimba tena. Hii ilikuwa ni last chance na Mungu kambariki na mapacha. Zile habari hazikuwa nzuri, ila tayari walikuwa wameshajua ni kipi ambacho kingetokea, na ndio maana Alisa akabeba mimba mapema kabla ya miezi 11 kupita. Basi siku mbili baadaye, ndani ya wodi ya wazazi, Alisa aliamka akiwa bado na ganzi. Aliona watoto wake wawili wakiwa hapo karibu naye wamelala. Mamake alimsogelea na kumwambia, hao hapo watoto wako. Alisa akacheka kwa maumivu sana. Wazuri sana mama, lakini Kipo hayupo. Usimfikirie sana, watoto wako wanakuhitaji sasa. Alisa alifumba macho yake akasema, alikuwa kila kitu kwangu, hakupaswa kuondoka kabla ya kuwaona wanaye. Alijikuta akiwa anaanza kulia tena akikumbuka penzi lake. Alidhani kwamba angeweza kuwalea watoto mwenyewe, ila haikuwa rahisi. Tena ilikuwa ni ngumu, hasa pale alipokuwa amemkumbuka Kipo. Alilia, hakujijali kabisa. Ni wiki tatu toka ajifungue, ila alibadilika kabisa. Alisa alikuwa ameketi kitandani, watoto wakiwa hapo kwenye beseni lao dogo. Alikuwa hajavaa vizuri, nywele hazijachanwa na alikuwa amepoteza uzito na mvuto wake kwa ukubwa sana. Jenle alikuwa ameingia na kuomba. Jenle aliingia na kuogopa. Alisa, hii si wewe kabisa, unajitazama kweli wewe? Hao ni watoto wa Kipo, sio wangu peke yangu, alisema kwa sauti ya chini sana. Alisa, acha hizo. Hawa watoto wanakuhitaji tafadhali. Nimepoteza kila kitu nilichokuwa nacho, hata moyo wangu pia haupo tena. Wakiwa wanazungumza, mama Alisa naye akawa ameingia. Kwa siku tatu alikuwa akiwaza mno na alishajua namna gani ya kumsaidia binti yake. Alisa, nataka tuhamie Sweden kwa muda. Acha kila kitu hapa. Ikiwezekanika uza kila kitu kwa ajili ya mwanzo mwema. Siwezi kukimbia. Kipo yupo hapa hapa. Nataka arudi anikose labda. Ukimbie si kwa ajili ya Kipo bali kwa nafsi yako tu mwenyewe. Tafadhali wape watoto wako maisha mapya. Baada ya muda mrefu wa ukimya, Alisa alikubali kwa sauti ya chini akasema, sawa, tuondoke. Hakubali mapema kwa kupenda, hapana, bali aliona ile ndo njia pekee ya kukaa sawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida kwa ajili ya mwanae.
Taratibu za kusafiri zilianza na zilipokuwa zimekamilika, safari ikiwa tayari. Kabla ya kuondoka, Alisa alisimama mbele ya kioo. Alikuwa amevalia sweta laini la blue. Alijishika tumbo lake lililokuwa liko tambarare sana na kutazama begi la watoto wake. Aligeuka kuangalia nyuma yake. Picha ya Kipo ilikuwa mezani. Ameikumbatia usiku mmoja kabla ya kulala. Ule ndio ulikuwa ni mwanzo wake wa kuanza maisha bila tena ya Kipo. Alihuzunika, ila sasa angefanyaje? Alibeba mabegi yake na wanaye wakaondoka mazima. Je, nini kitaendelea? Tukija maeneo ya gereza la Ukonga miaka miwili baadaye, Kipo alikuwa amekaa pembezoni mwa uwanja wa mazoezi wa gerezani. Mikono yake ilikuwa imeegemea magoti, uso wake ulikuwa umechoka, ndevu zimekuwa na macho yamejaa huzuni. Da, Alisa, hivi ni kweli ulikuwa uko sehemu ya huu mtego kweli? Aliwaza huku akiwa anatazama kwa mbali kupitia uzio wa waya. Wafungwa wengine walikuwa wakipiga stori zao, wengine walikuwa wakicheza drafti, lakini hakuna aliyekuwa amemkaribia Kipo bila ya heshima. Yule jamani hatari sana, ana roho ya mtu mzito sana. Mfungwa mmoja alikuwa amesema kwa sauti ya chini. Kuna siku alinibeba na bega moja tu hivi baada ya kuvuruga mstari wa msosi. Huyo sio mtu wa kawaida huyo, alijibu mwingine. Mlinzi mmoja alipita karibu na akamwangalia Kipo. We jamaa, hujui nani alikubambikizia kesi ye? Ila ulichofanyiwa si haki kabisa. Kipo hakujibu, alikuwa kimya akiwa amezama tu kwenye mawazo yake mwenyewe. Sijawahi kupata barua, sijawahi kusikia sauti yake. Hakuna hata rangi ya maua. Alisa, ulikuwa wapi? Aliinamisha kichwa chake tu chini, machozi yakianza kujikusanya. Hakujua kama Alisa hakuwa na habari kama kipindi chote hicho alikuwa yuko gerezani. Kwa ufupi, hakuna yeyote aliyekuwa amejua ni wapi alipokuwepo. Na hata yeye alipokuwa amejaribu kuomba simu apige, alinyimwa. Hata barua alizokuwa anaandika hazikupelekwa kwa muhusika. Alikuwa hana msaada zaidi ya kutulia na kusubiria hatima yake tu. Usiku ulipofika alijilaza kitandani, palikuwa na godoro jembamba na harufu ya chumba cha jasho. Aliweka mikono yake chini ya kichwa na kuzungumza na nafsi yake tena. Nilikupenda mpaka nikasahau jina langu. Nikakupa mimba licha ya kujua hali yako. Nijitoa kwa kila hali, alafu ikawa hivi. Na kama kumbuka namna jinsi Alisa alivyokuwa akicheka, sauti yake ya kujiamini, tabasamu lake lenye nguvu. Nawezaje kukusahau wakati watoto wetu labda wamekuwa sasa hivi? Unafikiria hata kidogo kweli Alisa, ama ushampata muhuni mwingine? Alikuwa akiongea hivyo kila siku peke yake kama njia ya kujipa moyo. Sasa siku moja akiwa yupo kwenye chumba cha mahabusu, ghafla mlango wa chumba chake ukafunguliwa. Kipo alitoka kwa sauti kali sana. Alinuka haraka sana. Nini tena? Chukua vitu vyako, upo huru. Kesi yako imeanguka. Huna makosa. Unaondoka leo. Kwa dakika zake Kipo alisita. Umesema nini? Upo huru Kipo, nenda. Jenga maisha yako upya. Kipo hakuamini, alichukua begi lake dogo na suruali yake iliyokuwa imechakaa, hakujua hata anzie wapi. Lakini moyo wake ulikuwa na mahali pamoja pa kwenda, napo ni kwa Alisa. Kipo alifika mtaa wa Magomeni, moyo ulimpiga mbio, alihisi kama vile mapigo yake ya moyo yanamvuta nyuma kwa hofu. Alipofika mlangoni alikuta watu wakiwa wamepamba, mziki unapigwa taratibu na watu walikuwa wamevaa nadhifu kama vile kulikuwa na sherehe. Mwisho wa dunia huu ndo Alisa anaolewa na mwingine, alikuwa amewaza. Alisikia kama sema mlangoni dada mmoja hivi alipomwona na kusema, karibu kaka. Leo tuamvisha pete bibi harusi wetu mpya, na wewe umealikwa hapa. Kipo akatizama ndani na kumwona binti akivalishwa pete huku watu wakiwa wanashangilia. Alishusha pumzi maana hakuwa Alisa. Samani, aliuliza. Hii si nyumba aliyokuwa akiishi mwanamke mmoja aitwaye Alisa? Ah, hapana, huyu ni mpangaji mpya. Yule dada aliyekuwa hapa alihamia Sweden miaka miwili iliyopita. Hii nyumba imepangishwa kwa mtu mwingine. Kipo alitetemeka, akawa hajasikia vizuri ile jibu. Sweden? Ndio, na kuna tetesi alikuwa ameenda na mapacha wake wawili. Kipo hakutaka kuamini kabisa. Alipotoka pale alikimbilia ofisini kwa Alisa. Alikuwa na matumaini huenda alimwacha mtu Au dalili yoyote. Alipokuwa amefika, mlango ulikuwa wazi, lakini ofisi ilikuwa tupu. Samani hazipo. Ukuta hauna picha zile za watoto au mapambo ya Alisa. Kama uko hai, kwa nini uondoke bila kusema? Alijiuliza kwa sauti. Mlinzi wa jengo alikuja. Unamtafuta nani? Namtafuta Alisa. Alikuwa na ofisi hapa. Ah, yule dada. Alifunga ofisi akaiuza kila kitu, alisema kwamba akaondoka zake nchini. Kwani alisema naenda wapi? Kipo aliuliza kwa hofu sana. Nadhani Sweden, lakini sina uhakika. Kipo aliketi kwenye ngazi za jengo akaweka mikono kichwani. Watu walikuwa wakipita magari yao yakipiga honi, lakini kwake dunia ilikuwa kimya kabisa. Miaka miwili iliyopita alinyimwa kila kitu, heshima, uhuru, mpenzi wake na watoto pia. Na sasa hivi hakuwa hata na pa kuanzia. Akatikisa kichwa akisema, Alisa, uliamini kweli kwamba nimeliuza penzi letu kwa milioni 10? Akainuka taratibu, macho yake yakiwa mekundu, usoni alikuwa amejaa na machungu kweli kweli. Umeniacha nikiwa ndani, la sasa hivi umehamia nchi nyingine, lakini nitaamini tu kama nikikusikia, sio kwa maneno ya watu. Akaondoka huku akiwa anasema kwa sauti ya ndani ya nafsi, nitakutafuta hata kama ni mpaka mwisho wa dunia. Aliapa muhuni Kipo. Unaambia jioni ile mvua ilikuwa imenyesha kidogo, mitaa ya Kinondoni ikining'inia matone ya mvua. Kipo alitembea kwa hatua za taratibu na akasimama mbele ya nyumba ya Riki. Akavuta pumzi ndefu kisha aligonga mlango. Mlango ulipofunguliwa, Liki aliganda. We Kipo! Liki alipiga kelele kwa mshangao sana. Kipo akacheka kwa uchungu tu. Ni mimi kaka, bado na hema. Bro, unajua tulifikiria kwamba ulikuwa umeingia mitini na zile milioni 10. Tulikesha tukiwa tunakukimbiza, mbona ulikata mawasiliano kabisa? Riki alimuuliza kwa mshtuko huku akimkaribisha ndani. Kipo aliketi, macho yake yakiwa yamekomaa kwa huzuni. Nimefungwa bro, miaka miwili mizima nilikuwa gerezani. Liki aliganda kwa sekunde chache. Gerezani kwa nini? Kipo alimwangalia Liki na akamjibu moja kwa moja. Kesi ya kuteka. Nilichukuliwa kimya kimya, hakuna aliyeniona. Nikafungiwa miaka miwili, hakuwa na utetezi wala taarifa kwa mtu. Liki alishika kichwa chake kwa mshangao. Du bro. Na Alisa alikuwa na kutafuta kila kona. Tulikutafuta mpaka kwenye vichochoro. Mwisho wa siku akakata tamaa kabisa, akaamua kuhama nchi. Kipo aliinamisha kichwa chake. Na ndio maana sikumuona hata siku moja. Niliamini kama angelijua nipo gerezani, angekuja kuniona. Yaani mpaka mimi nilihisi kweli ulitusaliti bwana. Nilihisi kwamba umemtelekeza Alisa baada ya kupata hizo hela. Kumbe ulikuwa ndani. Ndio kaka. Na Alisa yuko wapi sasa? Sweden. Aliondoka na watoto na kuuza kila kitu. Riki alijibu kwa sauti ya huzuni. Kimya kilitawala kisha Kipo akamuuliza, na jana ni vipi? Je, anaweza kujua wapi alipokwenda? Ikiwezekanika nisaidie kuwasiliana na Alisa. Liki alikata tamaa maana rafiki yake alikuwa na matumaini bure kabisa. Jana aliondoka mwaka jana. Yupo South Africa kwa masomo. Hatukuwasiliana tena. Kwa sidhani kabisa kama kuna njia yote ya kuweza kumpata Alisa tena. Kipalishiwa nguvu na yale maneno, alitamani aliye mbele ya Liki na muhuni kuangusha chozi mbele ya watu ni udhaifu. Hivyo akavumilia japo moyo wake ulikuwa unawaka moto. Riki alimpa chakula, mavazi kisha akamwacha apumzike hadi siku iliyofuata. Palipokucha Kipo aliamua kuanza kutazama dari la nyumba. Moyo wake ulibeba ndoto moja tu, nitampata Alisa, nitaona watoto wangu. Lakini kwanza alikuwa anatakiwa awe na pesa. Kwenda mpaka Sweden kumfuata Alisa haikuwa rahisi. Ingekuwa panaendeka kwa miguu angeenda, ila haikuwa hivyo. Lazima nipambane, nitafute hela hata iweje, alijiambia mwenyewe. Kesho yake kama ameenda kwenye baa moja hivi maarufu mtaani kwa DJ maarufu aliyekuwa anaitwa Vibe Master. Ah, dogo, unataka nini? Vibe Master alimpokea kwa tabasamu. Nataka kujifunza kuwa DJ, sina chochote kile, sina hela, ila niko tayari kufanya chochote. DJ Vibe Master alimwangalia kwa umakini sana. Unajua kusikiliza muziki vizuri? Muziki ndio roho yangu. Sina elimu ya kutosha, sina familia sasa hivi, lakini nina muziki fresh. Utakula somo kwangu bure kabisa, sitataka hata mia yako. Vibe Master alikubali kumpa ujuzi Kipo na kufanya Kipo afurahi. Somo la DJ likawa limeanza taratibu taratibu, huku siku nazo zikizidi kusonga. Kipo alianza kuosha vifaa, kuseti mashine, kuandaa vyombo. Alifanya yote hayo kwa bidii sana. Alijifunza haraka na baada ya miezi mitatu akaanza kuruhusiwa kupiga kwa dakika chache. Mwaka mmoja baadaye jina lake lilikuwa maarufu sana mtaani. Huko TikTok video zake akipiga mixer kali kali tu zilikuwa zimetrend mno.
Watu walimbatiza na kumpa jina la DJ Kipo wa mtaa. Alianza kuvalia vizuri, kuvaa mikufu midogo midogo ya kung'aa na kupiga mziki kwa nguvu, na kila mtu alikuwa akisema yule ni DJ Kipo. Yupo bomba sana linapokuja swala la mziki. Anapiga mixer kali sana kama chizi vile. Lakini pamoja na umaarufu wake, bado moyo wake ulikuwa na jina moja tu, nalo ni Alisa. Sasa usiku mmoja baada ya show ya kukata na shoka, akiwa ameketi kwenye kona ya bar, amepiga mziki, watu wamecheza kweli kweli hadi kusahau stress zao, Kipo alitazama juu akavuta hewa ya usiku. Akaandika kwenye kijikaratasi, mwaka mmoja nusu tangu nianze upya. Nipo karibu kwenda Sweden, si mbali kama moyo unaenda mbele. Akaweka karatasi mfukoni, akainuka. Mwaka wa pili sasa ulikuwa unaanza. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kumpata Alisa na watoto wake. Na kwenye bajeti yake alikamilisha pesa kadhaa kwa ajili ya safari yake ya kwenda Sweden, ambako huko angeenda kumtafuta Alisa wake. Majina makubwa ya mziki wa Afrika Mashariki yalikuwa yapo kwenye mzunguko mmoja. DJ Kipo, jina lake lilikuwa linaendelea kuchukua nafasi kwenye headlines, TikToks na YouTube kila wiki. Mchanganyiko wa nyimbo za mitaani na street swag yake ya uhalisia vilimfanya asiwe tu DJ wa kawaida, bali alikuwa na nembo yake mpya aliyoipa jina la Ghetto to Glory. Siku moja akiwa kwenye lounge moja hivi maarufu maeneo ya Masaki akipiga mziki wa jioni, alipokea simu kutoka kwa meneja wake wa kisanii. Kipo bro, Sweden unakutaka. Ni Lil Deal, tamasha la Afrika Mashariki, na jina lako limetajwa na mashabiki kama DJ wanaotaka kumuona zaidi. Unaingia kwenye headlines list mzee. Kipo alitulia kwa muda, alicheka kimya kimya huku asiamini kama safari ya Sweden ilijileta yenyewe. Alifurahia mno, hata kuwaza kuhusu ile tamasha alikuwa anamwaza Alisa tu. Hata zile hela alizokuwa anazichanga changa hazikuwa na maana tena, kwani kila kitu kingegharamiwa hadi kwenda Sweden. Mwanangu, Sweden? Ah, basi Mungu anasikia kilio cha moyo wa mtu. Yaani huko ndiko uliko moyo wangu aise, alisema akiwa na tabasamu. Basi safari ilianza mara moja, mavazi ya show, passport, visa, ratiba za mazoezi, kila kitu kiliharakishwa sana. Lakini moyoni mwa Kipo hakuwa na haraka na ile show, bali tumaini jipya nalo lilikuwa ni tumaini la kuonana na Alisa wake ambaye aliaminika kuhamia Sweden na watoto wao. Tukija sasa kwa Alisa mwenyewe huko Sweden, mji mmoja maarufu wa Stockholm ndiko ambako alipokuwa akiishi na kufanya shughuli zake zote huko. Siku hiyo alikuwa zake ofisini kwake jijini Stockholm na kwenye kampuni yake ya mitindo iliyokuwa inafanya vizuri sana. Mapacha wake sasa wenye miaka 3 walikuwa kwa shule ya awali, lakini hata ya mafanikio yote moyo wake ulikuwa bado na pengo moja lisilozibika. Aliposikia wafanyakazi wake wakiwa wanaongelea kuhusu tamasha la DJ kutokea Afrika Mashariki, aliwakaribia na kuuliza, ni nani DJ maarufu atakuwepo? Mfanyakazi mmoja alimjibu kwa furaha sana, DJ Kipo. Yaani huyu jamaa anatisha yani. Ana nyimbo kali na story yake ni ya kutoka jela hadi kuwa stani bomba kinyama yani. Jina hilo lilimvuruga Alisa. Alikimbilia ofisini kwake akafungua laptop na kutafuta tangazo la show, bango lenye uso wa Kipo. Ni yeye, ni yeye tu. Oh Mungu wangu. Hisia zote zikaja kwa nguvu. Aliamua jambo moja tu, kuwa atahudhuria tamasha hilo. Ataketi pale katikati ya watu. Atamuona kwa macho yake na kuhakikisha kama ni Kipo wake au la. Basi siku ya tamasha ikafika. Mji mzima ulijaa shamra shamra, watu walijipanga kwa tamasha la mwaka. DJ Kipo alifika jukwani akiwa na nguvu mpya, uso wake ukionyesha mtu ambaye hakutoka kwenye starehe tu, bali vita vya maisha. Alipofika katikati ya show, alipiga ngoma mpya aliyoiandika mwenyewe na kuipa jina la Alisa. Mashairi yaliingia moyoni mwa kila mtu, lakini kabla hajamaliza kumixi, macho yake yaligongana na sura moja kwenye ule mkusanyiko, naye ni Alisa. Kwa sekunde 5 dunia ilikaa kimya. Kipo akaweka chini vifaa vyake, akavua headphones na kushuka jukwani, akajipenyeza hadi pale alipokuwa amemfikia Alisa, sauti yake ikitetemeka. Alisa hakuweza kuzuia machozi, alinyanyuka na kumsogelea. Kipo, ni wewe kweli? Kabla hajajibu, Kipo alimkumbatia kwa nguvu na kumbusu mbele ya maelfu ya mashabiki. Tamasha likasimama kwa dakika chache. Penzi lilishinda kila kitu. Je, mapenzi yao yataendelea? Na je, Alisa ataelezea kuhusu watoto? Na itakuwaje Kipo akijua kwamba aliyemweka jela ni mama mkwe wake? Baki nami tumalizie simulizi yetu. Mitandao ilizizima. Habari za DJ maarufu kutoka Afrika Mashariki DJ Kipo kumkumbatia mrembo wa Kiswahili hadharani katikati ya tamasha kubwa huko Sweden lilienea kama moto wa nyika.
Kamera za kila kona zilinasa tukio hilo la kihistoria, huku mashabiki wakipiga kelele, wengine wakilia kwa hisia. Muda huo Kipo hakuona chochote kile kingine bali machozi ya Alisa tu na uso uliokuwa umemisi kwa miaka mitatu. Alimshika mkono, akusema neno, akamuondoa pale jukwaani, akipenya katikati ya umati wa watu waliokuwa wakimshangilia. Hakujali hata alivyoharibu ratiba ya tamasha, hakujali kwamba alikuwa amekatisha onyesho lake. Kipo alijua kitu kimoja tu, aliyempenda kweli yuko mbele yake. Walitoka nje ya kelele hizo hadi kwenye bustani ndogo ya hoteli ya Tukio. Mahali palikuwa kimya, baridi la jioni ikiwapuliza taratibu, kuta za njano za bustanini zikiwa zinatoa mwangaza wa kuvutia. Kipo aliketi naye kwenye benchi la mti mkubwa wa mizeituni. Nisamehe, Alisa alikuwa ameanza kwa sauti ya kukatika katika. Miaka yote nilikuwa naumia. Kipo, nilikupenda, lakini nilizani kwamba uliniacha kwa ajili ya hela. Kipo alimtizama kwa macho mekundu yaliyokuwa yamebeba historia nzima ya mateso yake. Alisa, siku zote nilikuwa gerezani, nilichukuliwa bila taarifa. Nilijua kwamba nitakufa huko. Hakuna hata mmoja ambaye alikuja kuniona. Ulikuwa gerezani? Alisa akashtuka, macho yakiwa wazi. Nani alikufanyia vile Kipo? Kipo alishusha pumzi. Nimeachiliwa bila kosa. Sasa najua si kwamba nilikuwa mbaya, bali kuna mtu alikuwa anataka tu kunitoa kwenye njia yako. Alisa alinamisha kichwa chake. Nadhani ni mama yangu huyo. Alitamka kwa sauti ya huzuni sana, lakini sina ushahidi kamili. Basi twende nyumbani, waone wanao. Ndio zawadi pekee niliyopewa na Mungu kupitia wewe. Alisa alisema kwa sauti ya mapenzi. Walitoka na kwenda nyumbani. Walipofika nyumbani kwao huko mtaa mmoja wa Stockholm, walimkuta mama Alisa akiwa sebuleni akiwaandaa watoto kulala. Alishangaa kumuona Kipo, macho yakapanuka kodo. Kipo, unawezaje? Aliuliza kwa sauti ya mshangao sana. Lakini kabla hajamaliza, mapacha walimuona Kipo na wakamkimbilia wakamtizama kwa mshangao mkubwa sana. Mbona huyo kaka anafanana na sisi? Mmoja alikuwa ameuliza kwa sauti isiyokuwa na uoga kabisa. Alisa alitabasamu huku machozi yakiwa yanamdondoka. Wewe ni baba yenu. Alikuwa mbali muda mrefu lakini amerudi. Watoto walipiga kelele kwa furaha wakamkumbatia Kipo kwa nguvu na machozi ya furaha yakitiririka mashavuni mwake. Alikuwa ni baba kwa mara ya kwanza kwa vitendo. Usiku huo walikaa meza moja na kuanza kumkabili mama Alisa. Mnataka ukweli? Ulihusika kwenye kesi ya Kipo sio? Mama Alisa alikaa kimya kwa dakika nzima kisha akavuta pumzi ndefu kwa aibu. Niliogopa, niliamini kwamba Kipo ni muhuni. Sikutaka uishi maisha ya mateso kama nilivyoishi mimi. Nimeomba jana linisaidie tu aondoke maishani mwako kwa njia yoyote ile. Ndio nilionga pesa nyingi na ndio tulimpoteza. Alisa alibubujika na machozi. Kwa nini hukuwahi kuniambia hata baada ya miaka yote? Uliniacha nikiishi chuki dhidi ya huyu mtu ambaye alikuwa amenipenda kweli? Mama yake alijaribu kusogea lakini Alisa alijitenga kimwili na kihisia pia. Sitaki familia yenye sumu. Alisa alimaanisha kile alichokuwa anakisema. Siku iliyofuata Alisa alipanga mizigo yake na ya watoto wake wakaenda kwenye hoteli ambayo Kipo alikuwa amefikia. Walisubiri baada ya siku mbili tamasha likawa limehitimishwa rasmi. Kipo aliwaaga mashabiki kwa heshima kisha akarudi Tanzania na familia yake mpya. Habari za safari yake, mapenzi ya kweli na tamasha la Sweden zilienea kwenye mitandao ya kijamii zikiwa katika hashtags kubwa kama DJ Kipo Returns, True Love Never Dies. Jana ni moja wapo kati ya aliyekuwa ameziona hizo posti, roho ilimuuma kwa kile alichokuwa amekifanya. Hivyo alipiga simu akiomba msamaha kwa kilichotokea. Alisa alimsamehe lakini hakutaka urafiki wao kuendelea. Kwa upande wa mama yake, Alisa aliamua kumweka mbali hadi pale atakapokuwa amejifunza kuwa mama sio tu kuzaa bali ni kulinda moyo wa mwanao. Miaka ikasonga, Kipo alizidi kupanda juu kwenye muziki, akitajwa kama DJ bora wa Afrika Mashariki. Alisa akaendelea na biashara zake kubwa. Mapacha wao walikuwa kwenye familia iliyokuwa imejaa upendo kweli kweli. Na Ricky alibaki kuwa rafiki wa damu, mtu wa karibu ambaye hakuwahi kumgeuka Kipo hata siku moja. Na siku zote Alisa aliishia kuhadithia watu kuwa mimba ya muhuni ilimpa baraka ya watoto pamoja na mapenzi ya dhati ambayo hakuwahi kuyapata hapo kabla. Na huo ndio unakuwa ni mwisho wa simulizi yetu ya mimba ya muhuni iliyosimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Na natumai umepata kwa uzuri sana ndani ya WhatsApp channel ya Simulizi Mix. Hivyo tulia kwa kutufollow tu hapo kuendelea kupata simulizi nyingine nyingi. Na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya. Baki papa hapa utapata kujua ni hipi ambayo inafuata baada ya mimba ya muhuni. Natumai umejifunza, umeburudika pia na burudani maridhawa kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi nyingine mpya. Mpaka wakati huo, bye bye.